Asishangilie, inamkosesha furaha, inamkosesha amani. Kwa Biblia inaposema shangilia wewe uliye tasa, shangilia wewe usiokuwa na furaha, sababisha sasa furaha mali ambapo furaha ipo, sababisha amani mali ambapo hakuna amani, sababisha furaha sehemu pasipokuwa na furaha, kwa sababu wewe ni tasa katika maisha yako. Kuna kitu kimekunyima amani, kuna kitu kimekunyima furaha. Sasa mbingu inasema shangilia wewe uliye tasa. Kwa hiyo aliye tasa si mpaka mwanaume, si mpaka mwanamke, hata usiku pia ni tasa. Sikiliza, anasema Ayubu, usiku na uwe tasa.
Aha.
Usiku na uwe tasa, manake usiku pia unazaa, usiku pia unazaa. Hivi kuna mtu ananielewa vizuri? Usiku pia unazaa. Kwa hiyo wanaposema tasa kibiblia, usifikiri mtu ambaye hajabeba watoto katika tumbo lake. Hapana, Mungu anaongelea vitu vingine tofauti. Mungu hajawahi kuongelea neno kwa ajili ya mtu mmoja, anaongeleaka kwa ajili ya jumla ya watu. Hebu shangilia vizuri kwa ajili ya Yesu Kristo. Kwa hiyo utasa ni nini? Utasa ni nini jamani? Amen. Kwa hiyo utasa, jambo la pili, utasa ni neno inayotumika mahali popote palipo na mtu au mnyama au kitu, siku, nchi, kitu chochote chenye uwezo wa kuzaa ila akizaa. Kwa hiyo unaposema utasa kibiblia, ni neno linayotumika mahali popote palipo na mtu au mnyama au kitu au siku, nchi, maji, kitu chochote chenye uwezo wa kuzaa lakini akizaa, wanasema kile kitu ni tasa. Kwa hiyo usione tasa paka mwanamke tasa, usione tasa paka mtu. Hata nchi inaweza ikawa tasa, eh? Siku inaweza ikawa tasa. Siku ambayo unapowazia kwamba nitakapoondoka nikafanya hiyo interview na nina uhakika nitajiriwa, siku ile inaweza ikawa siku tasa kwa ajili ya maisha. Unafika hapo na hakuna matunda yoyote. Siku tasa, siku ambayo watu wengine watajiriwa lakini wewe umeshindwa kuajiriwa, siku hiyo ni siku tasa kwa ajili ya maisha yako. Ni siku iliyokunyima furaha, kwa sababu utasa ni hali ya kukosa furaha. Hivi kuna mtu amenielewa? Kwa hiyo mahali palipo uzao pana shangwe, sehemu palipo uzao pana kusherekea. Ndio maana nimesema ya kwamba furaha iwe inajidhihirisha mahali popote penye tukio. Mtoto amehitimu, watu wanashangilia, watu wanafurahia. Manake nini? Kuna kitu kimezaliwa katika maisha ya hiyo familia, katika maisha ya ule mtoto, kile ambacho hakijawahi kutokea. Na ndio maana sasa amemaliza form 4 yake, wamefanya sherehe. Maana yake amepata kitu ambacho hakikuwahi kutokea katika maisha yake. Hivi kuna mtu amenielewa? Shangilia vizuri kwa ajili ya Yesu. Asubuhi ya leo ni maombi yangu, Bwana akarudishe furaha katika maisha yako. Utaimba wewe uliyetasa. Sema nitaimba mimi niliyotasa. Oh, haujasema, sema nitaimba mimi niliyotasa. Shangilia vizuri kwa ajili ya Yesu Kristo. Kwa hiyo kitu chochote chenye uwezo wa kuzaa na kama kijazaa, wanasema mahali pale pana utasa. Kwa hiyo utasa ni kukosekana kwa furaha kwa Biblia, kukosekana kwa kicheko. Kumbukumbu la Torati sura ya 7 mstari wa 14. Amen. Mpeni huyu dada aliye mahali alipo pale, mpeni kiti, sikilize mahubiri mahali alipo pale. Kumbukumbu la Torati mstari wa 14, angalia neno tasa linatumika kwa kitu gani? Natamani niliweke wazi. Biblia inatupa maana yayo. Jambo la kwanza, utabarikiwa kuliko mataifa yote, hakutakuwa mtu mume. Amen. Hakutakuwa mtu mume wala mke aliyetasa kati yenu, wala katika wanyama wenu wa mifugo. Hivi kuna mtu amenielewa? Kwa hiyo utasa utumike paka kwa mwanamke. Utasa unatumika pia kwa mwanaume. Mwanaume tasa yupo, mnyama tasa yupo, siku tasa ipo. Hivi wanangu, nataka mnielewe vizuri, nataka unielewe salama kabisa. Kwa hiyo anasema utabarikiwa kuliko mataifa yote, hakutakuwa mtu mume tasa, hakutakuwa mtu mke tasa, wala hakutakuwa mnyama tasa. Ayubu anasema siku na iwe tasa. Manake kubarikiwa ni kwamba hata siku zangu hazitakuwa tasa, sitakuwa na siku tasa. Nikifanya biashara katika siku yote nitapata matunda. Kwa hiyo Siku itanipa matunda yayo. Kwa hiyo kila siku ina matunda, kila siku ina matunda yayo. Hakuna siku mbaya kwa Bwana, hakuna siku nzuri kwa Bwana, siku zote zina una mtu amenyelewa. Sikiliza, kuna siku ambayo ilikuwa moja tu uliokutana na mume ulionaye sasa, ni siku moja ilikuwepo. Siku ile ilizaa kitu kinachoitwa upendo wa ndoa, kwa sababu ilikuwa ni siku iliyobeba ndoa kwa ajili ya maisha yako. Kulikuwa siku ambayo wakasema mama ametungwa mimba, kwa sababu ilikuwa ni siku moja. Kumbe kuna siku kwa ajili ya maisha yako. Natangaza katika jina la Yesu, kuanzia siku ya leo mpaka Jumapili, mpaka wiki na miezi, Bwana wa neema afanye neema juu ya maisha yako. Siku zote zikupe matunda yake. Haujanielewa? Oh, haujanielewa, haujanielewa. Si kila siku ikupe matunda. Sema amina kwa jina la Yesu. Oh, shangilia vizuri kwa ajili ya Yesu Kristo. Hakuna siku mbaya, hakuna siku mbaya kwa Bwana wala siku nzuri kwa Bwana. Siku zote kwa Bwana zina matunda yake. Kwa maana sasa Ayubu anasema usiku huu ufanyeje? Uwe tasa. Kwa hiyo usiku unaweza ukawa tasa, mchana kunaweza ukatokea utasa. Kwa hiyo kila nini utakachokifanya asubuhi ya leo, kwa sababu uko mahali hapa, kwa neema ya Bwana na mafuta ya Kristo yaliyotumwangikia sisi wote, tutanena kwa Bwana na tutabariki siku zetu zote, na kila siku itakupa matunda yake. Oh, kila siku itakupa matunda yake. Amen. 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 Shangilia kwa ajili ya Bwana. Kwa hiyo utaona anasema hakuna mtu mume wala mke aliyetasa kati yenu, kati ya wanyama wa mifugo, nyama mnayowafuga, usitokee kilichotasa. Maana yake kila kitu Mungu anataka kusema furaha haitakosekana vinywani mwenu. Maana yake nitakapoenda kazini nitapata matunda yangu. Ikiwa usiku nitapata matunda ya usiku, nikiwa mchana nitapata matunda ya mchana. Kwa hiyo masaa 24 kuanzia masaa 12 ya mchana ina matunda, masaa 12 ya usiku yana matunda. Baba, wanangu hawajanielewa. Hivi kuna mtu amenielewa vizuri? Shangilia tena vizuri kwa ajili ya Yesu Kristo. Kwa hiyo utasa hautumiki paka kwa mtu watu hao. Tasa, ule ni tasa kabisa, sijui nini na nini. Kufanya biashara na kupata matunda ni utasa. Kuna mtu amenielewa? Watu wengine kuajiriwa na wewe kutokuajiriwa ni utasa. Hivi kuna mtu amenielewa? Aliyeleta vyeti vyake, amevileta vyeti ofisini. Katika ulimwengu wa roho yule mtu amepanda mbegu katika ile ofisi. Wanapomwita anasaini mkataba, maana yake vyeti vyake vimechipuka. Hivi kuna mtu amenielewa vizuri? Manake vyeti vyake vimefanyaje? Vimechipuka. Matunda ni ndio kile ambacho anachokipata mshahara wake atakaoanza kupata. Umekuja kwa nini? Kwa sababu ya vyeti vilivyoingia ndani katika ile ofisi vimechipuka. Kwa hiyo ndani ya ule usiku au mchana, hatujui ni muda gani. Kuna ofisi nyingine huwa wanawachagua watu usiku. Usiku ndo wanafanyaka vikao vyao. Wanasema tunahitaji watu 7, lakini tuna vyeti vya watu hapa weko 25. Tunahitaji watu 7. Tutamfukuza nani? Tutamchukua nani katika 25? Ule usiku ule, natangaza ya kwamba ule usiku unatoa kabisa unapochaguliwa, manake usiku ule umekupa matunda yake. Ninakataa usiku kukupa utasa katika jina la Yesu Kristo. Mtu anapoamka asubuhi na hela zake anaelekea sijui Kariakoo, sijui anaelekea wapi, na huyu mtu anaibiwa zile fedha, siku hiyo ni tasa kwa ajili yake. Kwa sababu matunda yote ya siku ile hatakula tena, kwa sababu amepoteza tayari msingi aliyokuwa. Manake siku imekuwa tasa kwa ajili ya maisha yako. Kwa hiyo utasa ni nini? Ni hali ya kukosa furaha. Sasa nakuuliza, wewe ni tasa au wewe ni uliozaa? Mimi ni tasa nitakayoimba asubuhi ya leo. Oh. Mimi ni tasa nitakayoimba asubuhi ya leo, ili muingie katika shangwe. Shangilia vizuri kwa ajili ya Yesu Kristo. Kwa sababu andiko hili aliandikia wale ambao waliozaa tayari.
Andiko hii haliandikiwa wale ambao wanafurahia tayari, limeandikiwa wale ambao hawana furaha, ili kwamba waanze kufurahia. Kwa hiyo mimi sina furaha asubuhi ya leo, nahitaji nifurahie katika Bwana. Bwana bariki siku zangu, Bwana bariki usiku na mchana. Mungu afanye neema nikapate matunda ya usiku na ya mchana, nikapate matunda hujanyelewa, nikapate matunda ya usiku na ya mchana, nikapate matunda ya maofisini, nikapate matunda ya sokoni, nipate matunda katika kila kitu nitakachokifanya. Jina la Yesu barikiwe sana. Shangilia vizuri kwa ajili ya Yesu Kristo. Hapa ninataka nikueleze kitu kimoja ambacho kitakachokusaidia. Niliposoma kwamba usiku huwa unakuwa tasa, nikaanza kuuliza maswali mengi sana. Nikasema kumbe matukio yote ambayo yanayotokea iwe usiku iwe mchana, kumbe huwa maadui zetu wanatabiria utasa juu ya maisha yetu. Kwa hiyo nitakachokifanya mimi ni kwanza kutabiria matunda ya siku na ya usiku katika maisha yako, ili niende kinyume na mipango yao. Shangilia vizuri kwa ajili ya Yesu Kristo wa Nazareti. Bwana Yesu asifiwe sana. Najua mstari mmoja wa Biblia unasema usiku uzaa siku, usiku unazaa siku. Zaburi 107 mstari wa 38. Mwalimu nitafutie ule mstari, siku za siku. Zaburi 100 iliyokuwa ya matunda mengi imebadilika, imekuwa uwanda wa nini? Wa chumvi. Maana yake imekuwa nchi ambayo isiyoweza kusaidiwa mtu. Nchi imekuwa uwanda wa chumvi, haiwezi katoa matunda. Jina la Yesu barikiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tumbo lililokuwa limeandaliwa kuzaa limekuwa uwanda wa chumvi, manake mali ambapo hawezi kukatokea uzao. Mikono iliyokuwa imeandaliwa kuzaa uchumi na maendeleo, leo imekuwa uwanda wa chumvi, haiwezi tena ikazaa. Lakini Bwana wa neema atafanya neema ya kwamba mali ambapo ulipo, sehemu ambapo unapoishi, hiyo nchi Bwana igeuze, uwanda wa chumvi uondolewe na ikawe nchi yenye mbolea, ndoa yenye mbolea, biashara yenye mbolea. Mtu mmoja anasema amen. Maombi yenye mbolea, mafanikio yako yakaonekane katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Ofisi yako ikawe ofisi yenye mbolea. Haleluya. Ofisi ikawe yenye, unajua ukiwa katika ofisi yenye mbolea, watu wanatamani kufika mahali ulipo, watu wanatamani kuongelea. Akili yako inakuwa nzuri kwa watu wote, watu wanatamani kukusikia ukiongea. Uwepo wako unafanya kwamba watu wawe salama. Kama wajakona wanakuuliza, mbona umechelewa? Mbona mwanangu sijakuona? Mbona mpaka bosi anaweza kukuuliza, mbona unachelewa? Mbona wewe unachelewa? Watu wengine wanaweza kuchelewa lakini sio wewe. Unajua kwa sababu gani? Kwa sababu wewe ni mafanikio, wewe ni maendeleo, wewe katika jina la Yesu Kristo. Mungu akafanya nchi yako ikawe nchi inayozaa. Jina la Yesu barikiwe sana. Unaona mtu anakuambia nilipita mahali pale kwenye lile duka, sijanunua kwa sababu nilikuwa natamani nikamnunue yule pale. Ni kwa sababu nchi yako si ya chumvi. Shangilia vizuri kwa ajili ya Yesu Kristo wa Nazareth. Amen. Jina la Yesu barikiwe sana. Kwa hiyo utasa ni nini jamani? Kwa hiyo nakuuliza asubuhi ya leo, na furaha katika maisha yako. Bwana asifiwe sana. Hebu nisomee Zaburi 118:24. Mtu mmoja anaweza akanisomea. Unaona siku aliyofanya Bwana inahitaji kitu gani? Inahitaji kitu gani? Shangi. Siku aliyofanya Bwana ni siku ambayo inahitaji kufanyaje? Kushangi. Amen. Amen. Ndio maana Biblia inasema shangilia wewe uliye tasa. Kwa sababu anajua kuna siku tayari ambaye Bwana ameifanya kwa ajili ya wewe kushangilia, kwa ajili ya wewe kufurahia. Hiyo siku ni siku gani? Ni siku ya leo yako. Shangilia vizuri kwa ajili ya Yesu Kristo. Piga makofi mazuri kwa ajili ya Yesu Kristo. Angalia, hakuna siku mbaya. Usiwe na siku mbaya katika biashara. Unajua sana sana wafanyabiashara huwa wanakaka na hii kitu. Nakwambia ndani ya wiki nzima ina siku ambayo siuzaki sana. Hii siku hiyo nyingine anaweza kawa Alhamisi, mwingine anakwambia ni Jumanne, mwingine Jumatatu kwangu sio nzuri. Sasa tazama, Mungu hapendi uongee hivyo. Amen. Kwa sababu siku ambayo hauzake vizuri ndio siku iliyobeba kuinuka kwako.
Oh, haujanielewa. Yaani siku ambayo unayosemaka si nzuri vizuri kwa biashara yako ndio siku chimbuko ya mafanikio yako. Kwa sababu shetani anaijua ya kwamba ndani ya siku hii kuna, ndio maana sijawezi nikaingia katika watu wa giza, huwa wanajua ya kwamba siku fulani siku fulani wana maendeleo yao, watu wasoma nyota wanajua hii. Sasa Mungu anatuambia hivi katika Zaburi 145 mstari wa pili. Zaburi 145 mstari wa pili, Biblia inasemaje? Anakutukuza mbele ya wale wanayologa siku, wale wanayopendaka siku iwe mbaya kwa ajili ya maisha yako. Bwana anasema nitakuinua mbele yao, nitakufanikisha mbele yao, nitakuchekesha mbele zao. Oh. Nitakupa amani mbele yao, watashangaa mbele yao. Mungu hawafukuza, anasema nitakuimbidi wewe, nitakuinua, nitakuimbia, nitakushangilia wewe. Mungu ataamua kushangilia maisha yako ili adui zako watetemeke. Mungu ataruhusu malaika wapige makofi kwa ajili ya maisha yako ili mapepo yatetemeke. Watu hawajanyelewa, watu hawajanyelewa. Nasema Bwana ataruhusu malaika wapige makofi kwa ajili yako. Hivi unajua kwa nini Biblia inasema mtu mmoja anapookoka mbingu wanashangilia? Maana yake nini? Wameona hiyo nafsi ya thamani sana kuliko mapepo 1000. Kwa Mungu anapenda nafsi moja kuliko mapepo yote kwa wingi aliyomwasi. Wewe ni wa neema sana katika jina la Yesu. Wewe ni wa neema sana katika jina la Yesu. Wewe ni wa neema sana katika jina la Yesu. Wewe ni wa neema sana katika jina la Yesu. Ukisema amina nzuri, baraka za Bwana ziambatane na maisha yako, ziambatane na uso wako, ziambatane na kizazi chako, ziambatane na tumbo lako. Asema amina. Kila siku nitafanyaje? Mimi nina siku mbaya. Siku mbaya kwa kila siku kuanzia tarehe 1 Januari mpaka Desemba tarehe 31. Kila siku Bwana akuimbidi wewe, akutukuze mbele ya maadui zako. Sema Baba, nitukuze mbele za maadui zangu. Sasa Mungu anawatukuza waliotasa, wale ambao hawana kitu, ndio hao Mungu anayotaka kuwatukuza. Wale ambao walioonewa ndio Mungu anataka kuwatukuza. Wale ambao wana afya, watasa wa afya, afya mgogoro kila siku kila wakati, hao ndio Yesu anataka kuwatukuza. Watu ambao yani maisha ni magumu, hao ndio anataka kuwatukuza. Aliyetasa asubuhi ya leo, nakwambia leo Bwana anatutukuza. Sema tena amen. Hebu endelee na ule mstari sasa. Nani atalisifu jina lako? Hivi kuna mtu amenyelewa? Hebu soma Biblia vizuri. Hebu soma Biblia vizuri.
Inasema, kila siku nitakuhimidi, nitalisifu jina lako milele na milele.
Shangilia vizuri kwa ajili ya Yesu Kristo. Hakuna siku mbaya, hakuna siku nzuri. Kwa Bwana kila siku ni baraka. Kwa hiyo unapomwinua Kristo, maisha yako yanainuliwa pia. Kwa hiyo leo usiwe na wasiwasi. Tamka vizuri, mwinue Kristo katika maisha yako. Yesu atakuinua mbele ya watesi wako. Kadri unavyomwinua Bwana ndivyo Kristo anavyokuinua pia. Kadri unavyobariki Kristo ndivyo Kristo anabariki maisha yako pia. Jina la Yesu libarikiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo leo tumeelewa utasa maana yake ni kukosa nini? Furaha. Ni hali ya kukosa furaha. Ndio maana amesema pale ya kwamba imba wewe uliye tasa. Ndio maana mwanzo nikakwambia, ukisema mbona mimi na watoto tayari nitaimbaje? Nikakwambia wewe tulia. Hii ndio neno la Kristo lililofunuliwa ili tuelewe majira ya Bwana na kila kitu. Mtu mmoja anasema amen. Jina la Yesu barikiwe sana. Kwa hiyo sifa ya mtu tasa, namna anavyojulikana, jambo la kwanza huwa ni mtu ambaye anayozalilika. Ni kama mtu ambaye aliyosaidia mtu kupata kazi, lakini baada Ya yote, baada ya yote yeye hajaajiriwa, akasema njoo twende tukapeleke vyeti mahali fulani na tutapata kazi. Kwa hiyo wakaenda kupeleka, wakamchagua yeye, aliyoletwa hajachaguliwa. Yaani aliyoenda kupeleka rafiki yeye hajachaguliwa, rafiki aliyomleta akachaguliwa. Sasa huyu rafiki anaanza kumkejeli sasa, jamani, walituleta sisi tumechaguliwa tayari. Jamani, pole jamani, yani ni kama kitu kama hicho ndicho kilichokuwa kimetoka kwa Sara. Yaani mtu niliyomfanyia ili naye awe na amani, leo ndo ananipa kejeli. Mtu niliyosaidia mimi asome ndio anaanza kunisema mimi hivi. Mtoto niliyolea peke yangu, nimelungua mikono yangu kwa kumpa chakula, leo ndo ananisema mimi leo, kwa sababu sina hiki, kwa sababu sina nyumba, kwa sababu yani hivi vitu vyote huwa vinaingia katika maisha ya mtu. Manake nimesaidia mtu lakini mtu ananirudishia mabaya. Nimemsaidia mtu lakini mtu ananirudishia mabaya. Ndicho Sara anataka kusema. Kwa sababu gani? Sasa mimi si ndo namlisha sasa Bwana, kama mimi sipo atafanyaje? Mtu niliyosaidia lakini leo ndio ananisema. Bwana anasema hivi, anataka uimbe asubuhi ya leo, anataka uimbe asubuhi ya leo, anataka uimbe, anataka uimbe asubuhi ya leo. Bwana atengeneze maisha yako. Sema tena amen. Sema tena amen. Shangilia vizuri kwa ajili ya Yesu Kristo. Shangilia tena vizuri kwa ajili ya Yesu Kristo. Kwa hiyo kukosa mtoto kwa Sara kulikuwa ni chanzo cha nini? Cha dharau. Ilikuwa ni chanzo cha nini? Cha maumivu. Umenyelewa mpaka hapo? Kwa hiyo kukosa kitu cha maana katika maisha yako ambacho unachokitafuta ni chanzo cha maumivu yako. Kwa hiyo uko tasa katika kitu unachotafuta wewe. Ukitafuta kazi wewe ni tasa. Ukitafuta ndoa wewe ni tasa. Hivi kuna mtu ananielewa? Kwa hiyo Mungu anataka kukupe furaha katika kile unachotafuta. Kile unachotafuta ndicho Mungu anataka kukupe furaha hiyo. Mungu atusaidie sana. Shangilia vizuri kwa ajili ya Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Jambo hili nitalithibitisha katika kitabu cha Mwanzo 21 mstari wa 6. Mwanzo 21 mstari wa 6. Uone ya kwamba utasa ni jambo lingine tofauti. Nitaanza Mwanzo 21 mstari wa 5 hadi wa 6. Naye Ibrahimu alikuwa mtu wa miaka 100 alipozaliwa na mwana wake Isaka. Sara akasema, Mungu amenifanyia kicheko. Sema Mungu amenifanyia. Umeona yule alikuwa anaumwa, yule aliyekuwa na shida, anasemaje? Mungu amenifanyia nini? Kicheko. Kuna mtu ananielewa? Manake mali nilipokosa kicheko, Mungu amenifanyia, Mungu amenitengenezea, Mungu amenipa. Oh. Mungu atengeneze kicheko kwa ajili ya maisha yako asubuhi ya leo. Na so Mungu atengeneze kicheko kwa ajili ya maisha yako. Kwa hiyo Mungu alitengeneza kicheko kwa ajili ya Sara. Kumbuka katika 16 alikuwa na uchungu, alikuwa anaumia, lakini 21 anasema Bwana amenifanyia, Mungu amenitengenezea kicheko. Mahali nilipokuwa na maumivu, au ajira ilinitengenezea maumivu sana, ajira ilinitengenezea dharau, lakini Mungu ameamua kunitengenezea kicheko katika jina la Yesu Kristo. Wengi waliokucheka, acha Bwana atengeneze katika damu ya mwana kondoo, atengeneze kicheko cha furaha katika maisha yako, akutengenezee kicheko. Oh, Bwana akutengenezee kicheko. Nasema Bwana akutengenezee kicheko. Nasema Bwana akutengenezee kicheko. Sema Baba nitengenezee kicheko. Amen. Anasema kila asikiaye atacheka pamoja nami. Hivi kuna mtu ameelewa? Atakayosikia tu habari yangu acheke pamoja nami. Maana yake na yeye awe na nini? Naye awe na furaha kama Mungu akupe furaha kama aliyompa Sara. Ndio maana anasema atakayosikia, haujanielewa baba, wanao hawajielewi. Anasema atakayosikia jambo hili, kama alikuwa pia tasa katika jambo lolote, acheke pamoja nami. Maana kicheko kilicho kwangu kiende pia kwake.
Na mtu amenielewa. Kwa hiyo vilivyo kwa Ibrahimu vinakuja kwetu, vilivyo kwa Sara vinakuja kwetu. Jamani, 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 jamani. Shangilia vizuri kwa ajili ya Yesu Kristo. Kwa maana anasema atakayosikia jambo hili si jambo la dharau, eh? Hajasema kule asikiaye dharau aumie pamoja nami. Anasema atakayosikia jambo la furahi, kwa sababu na yeye ameumizwa sana, basi acheke pamoja nami. Maana yake kicheko cha Sara ni kikubwa, hakina mwisho mpaka Yesu atakaporudi. Maana Mungu amemupa Sara kicheko kinachotoka vizazi hadi vizazi, kinatembea vizazi hadi vizazi. Mungu akupe kicheko kuhusu watoto wako. Mungu akupe kicheko kuhusu mume wako. Mungu akupe kicheko kuhusu mke wako. Mungu akupe kicheko kuhusu kazi yako. Mungu akupe kicheko kuhusu kile kitu unachokifanya. Mungu akupe kicheko katika mahusiano yako mazuri uliyoanzisha. Mungu akupe kicheko katika shule, kila kitu ulicho nacho. Bwana akupe kicheko. Sema Baba, nijaze na kicheko. Anasema Mungu amenitengenezea kicheko. Kumbe kicheko kumbe kinatengenezewa. Unajua mtu akitaka kukusema, kukukejeli, naye anakutengenezea maneno. Anaangalia kile ambacho hauna nacho, ndicho sasa yeye atatamani kukugongelea hapo hapo, kukuumiza na kile kile. Jina la Yesu libarikiwe sana. Sasa maana yake wanakusanyikaka kwa kutengeneza dharau. Sasa watu wanakusanyika kwa kutengeneza dharau, ila Mungu anakusanyika katika uwezo wake kukutengenezea wewe kicheko. Kicheko kinakuja kwako si kama zawadi, lakini kuwa maisha yako. Mtu mmoja anasema amen. Mungu anatupa kicheko ambacho kitakachoendelea kuanzia asubuhi ya leo. Mahali ulipokuwa na maumivu, Mungu ninayomtumikia, Yesu ninayotumikia, afanye maisha yako yakajae kicheko katika jina la Yesu. Mungu akuandalie kicheko kisichokuwa na mwisho katika damu ya mwana kondoo. Sema amina. Sema amina vizuri katika jina la Yesu. Haujasema amina nzuri, sema amina nzuri katika jina la Yesu. Mstari wa 7 anasema, akasema, ni nani angeamini Ibrahimu Sara atanyonyesha mwana? Maana nimemzalia mwana katika uzee wake. Nani angeamini isipokuwa ni yule aliyomwambia mwakani nitakupa, mwakani utazaa. Nani angeamini? Unajua kwa nini? Nani angeamini? Ni kwa sababu wanadamu wote walikuwa wameshamdharau, miaka ilikuwa imeshaenda. Anasema nani angeamini ya kwamba mimi Sara ningezaa, mimi Sara ningemzalia Ibrahimu mtoto? Nani angeamini ya kwamba sijasoma? Nani angeamini kama naweza nikajenga nyumba? Nani angeamini sijasoma, sina kazi, sina chochote, sijui chochote, sina cheti chochote? Nani angeamini kama mimi ningepata hela? Nani angeamini kama mimi ningeolewa? Sijui kuongea Kiingereza, sivai hata vizuri, sina hata mafuta ya kupaka. Nani angeamini? Yaani Sara anataka kueleza kwamba hakuna mtu aliyokuwa anaamini katika maisha yangu. Hakuna mtu aliyokuwa hata na muda wa kuniambia pole, hakuwepo. Nani angeamini? Nani angeamini? Hakuna mtu yoyote. Lakini Bwana alifanya jambo hili. Hata kama watu hawakuamini, Mungu anakuamini. Wanangu hawajanielewa. Hata kama wanadamu hawakuamini, Mungu anakuamini. Hata kama wanadamu hawakupendi, Mungu anakupenda. Hata kama wanadamu wanakudharau, Mungu anakuheshimu. Hata kama watu hawakutaki, Mungu anakupenda sana. Hata kama watu wote hawataki ufike nyumbani kwao, Yesu anapenda uwe uweponi mwake, kwa sababu wewe ni wa thamani sana. Lakini siku hii imefika leo ambayo Bwana anamtengenezea mtu mmoja kicheko. Anamtengenezea mtu mmoja kicheko, ili kwamba atakayosikiliza habari yako naye aseme kama Mungu alifanya kwa mama yule, hata kwangu atafanya pia. Atasema mwenzangu asante sana, kumbe bado Mungu anatenda, kumbe bado Mungu anafanya, kumbe bado Mungu anainua, kumbe bado Mungu anaheshimisha. Bwana aheshimishe maisha yako. Bwana aheshimishe maisha yako. Bwana aheshimishe maisha yako. Bwana aheshimishe maisha yako. Bwana Tukimwacha atafanikiwaje? Ni kweli. Yawezekana maneno hayo umeyasikia sana katika masikio yako, lakini nakwambia ni wakati mzuri wakati watu wanamwacha mtu. Ni muda mzuri wakati watu wanaenda mbali na mtu, kwa sababu ndio wakati Mungu anatengenezaka maisha ya ule mtu. Kwa hiyo Mungu akitaka kutengeneza maisha ya mtu huwa anaweka watu wengine mbali ili kwamba abaki naye peke yake. Ndio maana hata wakati Ibrahimu anapowapokea wale malaika tatu kwa tatu, anapowapokea hawajaonyesha kwamba kulikuwa kijakazi hapo, hawajaonyesha kwamba kulikuwa watumishi pale. Anasema yeye na Sara alikuwa jikoni, walikuwa wawili tu. Mungu aliamua wengine wende pembeni, waliokuwa wanamdharau wawe pembeni, Hajira aliyokuwa na mtoto Ismaeli awe pembeni, asisikilize haya yote. Alijua nitaenda kufanya nini, nimeshamzalia Ibrahimu mtoto, mimi ndo mke, mimi ndo mke. Lakini hakujua ya kwamba Bwana alikuwa anatengeneza mtoto anaitwa kicheko. Hawajasema ya kwamba atakayosikiliza ya kwamba Hajira amezaa apige makofi. Wanasema Sara anasema atakayosikia habari hii ashangilie pamoja na mimi, apige makofi yake pamoja na mimi, abariki jina la Yesu pamoja na mimi. Tunalibariki jina la Yesu kwa kazi kubwa aliyotenda kwa Sara, ili Bwana atende pia katika maisha yako katika jina la Yesu Kristo. Sema amen. Unajua mimi napenda kusema kitu, umri usikutishe. Umri usikutishe. Katika ule ule umri kuna vitu vingi vya kufanya. Moja, Musa alimwambia Caleb wakati ambapo Caleb ameenda kupeleleza hiyo nchi. Anapopeleleza hiyo nchi karudi na taarifa nzuri sana. Mungu akamwambia Musa, mwambie Caleb, nitawapa hiyo nchi ya wana wa Anaki. Wana wa Anaki wale ni warefu sana kabisa, ndio nchi nitampa yeye. Biblia inasema baada ya miaka 40 Kalebu akawa na miaka 80. Musa amesha na miaka yake 80, anasimama mbele ya Joshua aliyokuwa amechukua kijiti cha Musa. Anamwambia nina miaka 80 ila nina nguvu kama ya mtu mwenye miaka 40. Sasa kwa sababu nataka kwenda kupiga vita. Nataka nikawapige wale majitu. Muda umefika. Kwa hiyo miaka isikutishe. Kila mwaka kwako ni baraka. Kila mwaka kwako ni nini? Ni baraka. Shangilia vizuri kwa ajili ya Yesu Kristo. Jambo la pili, sifa ya mtu ambaye aliyetasa inatambulika katika waraka wa kukata tamaa. Waraka wa kukata tamaa. Mwanzo 30 mstari wa kwanza hadi Mwanzo 30 mstari wa kwanza hadi wa pili. Naye Raheli alipoona ya kuwa hamzalia Yakobo mwana, Raheli alimwonea ndugu yake wivu, akamwambia Yakobo, nipe mwana, kama sivyo nitakufa mimi. Yakobo akadhibika, akamwadhibikia Raheli akasema, je, mimi ni badala ya Mungu aliyekuzuia uzae uzao wa mimba? Kwa hiyo utaona kwamba kwa hali ya kutokuzaa Raheli alipata moyo wa uchungu, akakata tamaa. Unajua, kwa hali ya kukosa kitu unachokitafuta sana, kuna wakati unakata tamaa. Naongea na mtu ambaye ameshakata tamaa katika maisha yake asubuhi ya leo. Kuna kitu nakitafuta sana, ila umeona hawezi kukipata tena. Umeshakata tamaa kabisa kabisa, unasema basi nitakayokuwa naliwe ni bora hata nife, sioni tena faida ya kuishi katika dunia, sioni tena faida, sina faida mimi, nani anaheshimu? Biblia inasema Raheli alikata tamaa, akasema nahitaji nife, ni bora kufa kuliko kuishi, ni bora kufa. Kwa hiyo mtu ambaye ni tasa huwa ana moyo wa kukata tamaa. Mtu aliyotembea na ugonjwa kwa miaka nyingi huwa ana moyo wa kukata tamaa. Mtu aliyotembea katika hali duni kwa miaka nyingi huwa na moyo wa kukata tamaa. Mtu aliyotembea katika maneno wanasema kushoto kulia, ana amani, huwa ana muda wa kukata tamaa. Raheli kwa sababu ya utasa wake, na Biblia inasema akamwonea ndugu yake wivu. Kwa hiyo sifa nyingine ya mtu aliyotasa ni mtu mwenye wivu. Kwa hiyo wivu unakuwa unajaa. Kwa nini yeye? Kwa hiyo kwa nini yeye? Kwa nini yeye jamani? Mungu amewaangalia wao, Mungu anawaona wao tu. Jamani, mbona mimi Mungu anioni? Bwana jamani, amefanikiwa yeye. Kumbe kwenye yale maombi Mungu kajibu. Jamani, mbona Mungu hajanijibu mimi jamani? Mungu anawajibu wanayotoa sadaka nyingi, ndio wale Mungu anawajibu. Mungu anawajibu. Kwa hiyo unaona mtu anaanza kujidharau, mtu anajiona kabisa fai. Mungu ana wengine ni kwa sababu wao wanavaa vizuri ndio maana wanaonekana. Mtu ndio anakuwa anajidharau, anahitaji mauti katika maisha yake. Sikiliza, nataka nikwambie kitu kimoja.
Hiyo hali sio ya kwako. Ndio maana Biblia inasema imba wewe uliotasa, imba wewe usiokuwa na kitu, imba. Mungu hataki uwe na hali hiyo. Mungu anakataa. Usijinenee mabaya, usijidharau wewe kama wewe. Anasema ni bora kufa. Hautakufa. Utakufa kwa sababu gani? Hautakufa, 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 hautakufa. Hautaingia kwenye jeneza kabla watu hawajasema Mungu wako anaishi. Nasema hautaingia kwenye jeneza kabla watu hawajasema Mungu wako anaishi. Hautakufa kabisa, hautakufa kabisa. Sema sitakufa katika jina la Yesu. Hiyo ni hali ya watu ambao wasiokuwa na kitu katika maisha yao, walichokitafuta kitu fulani katika maisha yao. Mama moja nilikuwa naongea naye juzi, ananiambia, unajua mtumishi, yani mimi mpaka najiuliza hivi kazi ninayofanya ni kazi gani? Kwa sababu kila siku nimeajiriwa na serikalini, sawa, napata mshahara wangu kila siku sawa, lakini naumwa kila siku, naumwa asubuhi, leo nitakuwa hospitali, nitachoma masindano hizi, napewa hela sawa, lakini hela yenyewe sioni uzuri wa kuwa na hela yenyewe ya serikali. Yani ni kweli sioni uzuri, sina uzuri. Nina bima, lakini muda mwingine naona bima yangu ni kubwa kabisa, naweza kuingia hospitali zote kabisa, naingia natibiwa, lakini muda mwingine naona kama hizo hospitali hazitoshi, nahitaji mpaka nitoe na hela yenyewe nilionayo. Nawaambia madaktari, au nikupe hela, mimi nakupa hela, usinitibu tu kwa bima, ili kusudi kama kuna kitu angalie katika, lakini anakuambia naangalia haoni chochote, lakini sioni faida. Mungu anakupenda. Mungu anakupenda. Nasema Mungu anafanyaje? Anakupenda. Sema Mungu ananipenda. Sema Mungu ananipenda mno. Shangilia vizuri kwa ajili ya Yesu Kristo. Najua siku moja nilikuwa naumwa. Sasa napita njiani nikamwona chizi moja hivi anapita. Nikaanza kusema ndani yangu ya moyo, kwa nini Mungu usichukue ugonjwa ukampa ule chizi? Kwa sababu mimi naimba. Unaona? Ninakuimbia. Sasa ninapoumwa ule chizi anapita pita tu hivyo, simwekee ugonjwa. Yaani ugonjwa wangu uende kwa ule mtu. Hivi kuna mtu amenyelewa vizuri? Unajua ni kwa sababu gani? Ni wakati unapotafuta uponyaji kwa muda mrefu, moyo unakufa ganzi. Hivi kuna mtu amenyelewa? Mtu amenyelewa vizuri? Unajua mtu ambaye anayotafuta hela, akiwa anatafuta hela 50,000, 30,000, 40,000, akimsikia mtu mwingine anasema, bwana, yani juzi nimeenda pale nimekula samaki moja pale wa 25,000. Aisari kwa tamu. Hasa mtu anaangalia ile 25,000 yeye ndo anaitafuta. Moyo wake unakuwa kama, yani yeye ataanza kufikiria kama yule mtu anajivunia. Hapana, ajivunii. Unajua ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu wewe ile 25,000 hauna. Ungekuwa na 80 usingeumia kwa sababu ya 25,000 yake. Hivi kuna mtu amenyelewa? Sasa hiyo ni kinatokea ni maumivu ya moyo, lakini usije ukaona kwamba yule yuko bora kuliko wewe. Hapana, si bora kuliko wewe. Ni wakati na majira tu Mungu pia ameyafanya katika maisha yako. Mtu mmoja anasema amen. Nasema tena, usiumie katika jina la Yesu. Hakuna kunywa sumu ya panya, hakuna kufueswa panya we mtu. Kuna kujinyonga. Ni bora kujinyonga. Unajinyongea nini? Unajinyongea nini? Unajua mtu mmoja anaweza akakukataa, kumbe 10 wanakupenda zaidi. Watu 10 wanaweza kukukataa, kumbe kuna 50 wanakupenda zaidi. Tatizo wewe unaangalia wanayokuzunguka. Kuna watu wengine wakikuona wanafurahia na uwepo wako. Usifikiri kwa sababu watu wote hawakupendi kukuona, wengine wanakusema manake wote hawakupenda. Hapana, wale wanayokuchukia ni wao. Kuna wengine uwepo wako ni baraka kwa ajili yao. Kwa hiyo usife moyo. Shangilia vizuri kwa ajili ya Yesu. Sema nitaimba nyimbo mpya. Sema nitaimba nyimbo mpya. Kwa hiyo hiyo ni hali ya ngapi? Ya pili, sifa ya mtu ambaye ni tasa.
Jambo la nne nitasema na hiyo ni mtu mwenye masikitiko na uchungu mwingi moyoni. Jambo la tatu, mtu mwenye masikitiko. Yaani mtu mwenye masikitiko. Samueli wa kwanza sura ya 5 mstari. Samueli wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 5 hadi wa 6. Mtu mwenye masikitiko. Mtu mmoja asema amen. Yaani mtu anayosikitika kila muda na kila wakati, moyo umejaa masikitiko. Samueli wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 5 hadi wa 6. Biblia inasema, lakini Ana kumpa sehemu mara mbili, maana alimpenda Ana ingawa Bwana alikuwa amemfunga tumbo. Hivi unajua utasa mwingine ni kusudi la Mungu pia. Kwa hiyo nataka nimwambie mtu, ugonjwa unaopitia leo ubadilishe uwe ni ugonjwa wenye chanzo cha Mungu, ya kwamba ninachokipitia Mungu anakijua, anakipenda. Kwa ugonjwa huu Mungu atafanya jambo fulani. Hivi kuna mtu amenielewa? Shangilia vizuri kwa ajili ya Yesu Kristo. Tena mume wake ufanye hivyo mwaka kwa mwaka. Hapo mwanamke alipokwea kwenda nyumbani kwa Bwana, ndipo yule alipochokoza basi. Kwa hiyo yeye akalia asile chakula. Kwa hiyo alikuwa anachochezwa, mtu mwenye kulia. Jamani, jamani, jamani. Mstari wa 15, Ana akajibu akasema, asha bwana wangu, mimi ni mwanamke mwenye roho ya huzuni. Unajua kuna tofauti kati ya roho na nafsi. Mtu akisema mimi ni mtu mwenye nafsi ya huzuni, afadhali. Lakini roho ikiwa na huzuni, mtu amekufa tayari. Kwa sababu Yesu anasema mwili huu dhaifu, ila roho hii ni Kwa hiyo huu uchungu ambao unafanya roho ya mtu inanyong'onyea. Mtu roho yake ikianza kunyong'onyea akiwa na miaka 23, ukimwangalia unamwona kama ana miaka 45. Sasa kama mtu anamuuliza, una miaka mingapi? Sema mimi na miaka 23. Mtu, hey, acha uongo bwana. Ni kweli? Hamna bwana. Miaka 25. Acha unatuogopea. Sasa unaona, ndio maana kuna watu huwa wanaona hofu kuongea miaka zao. Unajua kwa nini? Kwa sababu ya hiyo jambo. Wakati roho yako imenyong'onyea. Sasa Ana anasema roho yangu imefanyaje? Ina huzuni. Roho, si nafsi yangu ina huzuni. Roho yangu imehuzunika. Roho imekufa. Yaani muda wowote mtu huyu anaweza akawa kichaa. Roho ikiwa na shida, ubongo wa mtu unaanza kusababishwa na mambo mengi. Yaani mtu huyu anaweza akaanguka akafa. Anasema roho yangu imejaa na huzuni. Mimi sikunywa divai wala kileo, ila ninamimina roho yangu mbele za Bwana. Lakini kinachonifurahisha, roho yake na huzuni sana, lakini anasema nimechukua huzuni wa roho yangu na mimina huzuni huu machoni pa Bwana. Kuna mtu anasema amen. Kwa hiyo roho yenye huzuni, lakini nimeamua huzuni wa roho yangu, nimimine huzuni wa roho yangu machoni pa Bwana. Mtu mmoja anasema amen. Ni kiwango kikubwa cha fedhea ambacho mtu kama nilivyosema wa miaka 15 lakini anakuwa kama mzee. Nimesha kuhadisia siku moja nilienda pale Mbezi, nilipigiwa simu na kijana mmoja wakati ule, hata yes, 2017 mwishoni. Kuna kijana mmoja wakati nipo Tabata katika huduma nilipokuwa pale, vijana wangu wa katika maombi, nilikuwa mwalimu wao katika maombi, anaitwa pia Johnny, anafanya kazi ya bodaboda lakini anaishi kule Mbezi. Kwa hiyo kuna dada mmoja mume wake alikuwa anafanya kazi Marekani katika jimbo la Texas. Kwa hiyo alikuwa ametumwa na serikali ya Tanzania. Kwa hiyo huyu mama alikuwa Mchaga. Sasa kwa miaka nyingi, tangu miaka 2000 alikuwa na shida moja. Shida yake ilikuwa kwamba akiwa Tanzania ana amani, akenda tu Marekani siku ya kwanza ya pili vitu vinaanza kutembea mwilini mwake, ataanza kuharisha, ataharisha, ataumwa tumbo, tumbo, tumbo. Wakimweka kwenye ndege yeye ataendelea tu kuumwa. Akifika tu anga ya Tanzania anapata amani. Kwa Kwa miaka nyingi akaanza kuishi, mume yuko Marekani, watoto wako Marekani, yeye anaishi peke yake hapo. Kijumba kikubwa tu na mfanyakazi mle mle ndani. Sasa nilipofika hapo, nimeitwa pale, nikafika, naingia hapo nakuta nyumba kubwa. Naongea nani hapo? Naongea mimi mtu fulani. Kijana akaongea mimi John. Ah, John, okay, umekuja na mchungaji? Ndio, nimekuja naye. Sijui walikuwa wanasubiria kumuona mchungaji mmoja tolu mrefu ana kitambi. Fungua geti hivi. Jamaa kafungua nani, mfanyakazi futa geti kidogo, fungua, tunaingia. Anaona tunaingia na pikipiki ndani kwa pikipiki tena hapo. Mwenye nyumba akasimama kule na kitambi chake ananiangalia tu, kijana kijana tu ananiangalia tu, amevaa pensi hapa, amevaa na singlet yake, akaniangalia. Eti anamuuliza mchungaji yuko wapi? Mchungaji huyu. Mchungaji huyu hapa. Akasema weke pale. Tukaenda kukaa kwenye kaema pale pembeni ya maji hapo safi. Eka pale. Jamaa akarudi. Mimi nikajua ameenda kuvaa shati, hajavaa shati, akarudi vile vile na pensi yake. Nikamwona anatembea. Unajua watu wanayofanya jimu hawa wanatembea, wanatembea. Afika pale, anaweka mguu ya mwingine, anaweka juice. Zarau hata hajanipa juice. Akaweka pale. Akamwambia mke wake, mchungaji kaja. Mchungaji kaja. Mke anatoka. Namwangalia mke wake. Namwangalia huyu. Nikasema, mbona hawa watu hawaendani? Mimi nikamwona yule dada kama ni mkubwa kuliko mume wake. Kumbe ni vimaroho ndani ya mwili. Kwa sababu nilikuwa bado kamera ya Bwana ilikuwa bado haijafunguliwa, basi akaja akanisalimia. Sasa hizi mchungaji, Bwana Yesu asifiwe. Amina. Mume wake akasema, ehe, ndio umefika sasa. Tuambie kuna jambo gani? Nikamwambia hebu tuinamize vichwa tuombe. Nani anainamisha kichwa chake? Ameshangalia kajamaa kana kitu gani hapa? Mwanamke, unajua mama wana nani pale, kinamisha tu. Kaanza kuomba. Napiga jicho hivi kidogo, namuona jamaa kaniangalia tu. Jamaa ananiangalia tu. Nikasema amen, amen. Ndani ya moyo nikaanza kusema Mungu, ehe, niambie nafanyaje hapa? Nikaanza kusema katikati yenu kuna watu, mtu ambaye vita, kuna vita vya ukoo vinamfuatilia mtu. Akauliza swali, ni mimi au mke wangu? Nikamwangalia yule John alionipeleka, atulia tu. Mimi nikasema ndani ya moyo, huyu anapiga maombi huyu. Nikainamisha kichwa hivi. Mungu wa Roma nabii akafungua. Nikamwambia ni mke wako. Akasema safi kabisa mchungaji. Ehe, endelea. Nikamwambia kabisa ni mke wako. Niliposema mke wako, aliposema ehe, mbingu ikafunguka zaidi. Nikamwambia ninamwona mbibi, na yule mbibi namuona amekubeba katika mikono yako. Naona nataja jina lako. Nikataja jina lake, jina ambayo hata yule wa bodaboda hakulijua, ni jina ambalo la ukoo kabisa. Nilipotaja ile jina, dada akaanguka. Nikasema amina. Dharau hiyo, lakini Bwana anafanya neema. Mtu mmoja asema amen. Dada akaanguka, kumbe alivaa kitenge kimoja tu na nani zake kwanza. Yaani ukavaa tena nguo za ndani za njano tena, mambo ya ajabu, njano tena nzuri hapo. Kaanguka kwa. Kwa nini ile sijui inaitwa nani? Macho yangu saliona bwana, shida ni. Inaitwaje ile? Skinny tight sijui. Kaanguka, oh, mume wake akashikilia, na ule John alikuwa mnene mrefu kidogo, alishikilia. Nimesikia tu mume wake, tuingie ndani, tuingie ndani. Nikamwambia ndani nyumbani kwako, njoo nyumbani, twende ndani mchungaji. Nikasema hey, aliyokaribishiwa imani anaalikwa nyumbani.
Naingia ndani ya nyumba, upepo na usikia, nikasema no, bora leo upako wa mafuta, hakuna jasho, hakuna chochote, usivue viatu. Kasema hamna shida, ingia. Kapeti ile yakanyangwa kabisa. Naangalia nyumba nikasema, kumbe mapepo yanakaa pia kwenye manyumba kama haya. Mapepo kumbe yanaishi pia kwenye majumba kama haya. Kumbe ninapoongelea yule mama, kumbe yule mbibi yupo mlele ndani. Kamtoa kijijini kamleta hapa, ndo anamtesa. Kamkabidhi kwa babu yake, babu yake ndo anamiliki ndani yake kwenye mizimu. Kwa hiyo bibi yule alinena kabisa, huyu hawezi akaenda mbali, ananiachaje mimi hapa? Yeye alijidai ameokoka, lakini alikuwa anamwambia toa sadaka. Hata wewe kama haujaenda kutambikia, wewe toa tu hela, sisi tunaenda kule, wala hamna shida. Kumbe kila siku alizidi kujifunga. Nimeingia tu hivi ndani, namwangalia tu yule bibi, tunaangaliana tu hivi, nikasema ehe. Nikamuuliza tu moja kwa moja, huyu ni nani? Eti bibi yangu. Bibi akaniangalia meupe. Wachawi pia weupe, damu ya watu hizo jamani. Nikamwangalia tu nikasema sasa hapa siwezi nikasema, nisije nikalipua vya kulipua. Nikamwambia tunataka kuomba damu ya, nikamwona kijana aliyonipeleka pale ameshamwaga, inanena mema. Hey, oh, inanena mema. Unajua Mungu akishatenda hata yeye mwenyewe mashaka, yani akaanza kujiamini kwamba nimeleta mtu mwenyewe shujaa. Tukaimba pale damu ya Yesu. Kabla sijamaliza namaliza mkono wangu juu, nikaanza kuita jina lake lile lile, dada chini pa mume wake akachukua ibada kubwa akaanza kumshuta, anamshuta, ananiambia hey, kumbe anaanguka. Nani anaongea nani? Ndio yule babu yake. Akaona ule dada anakimbia ile kushika TV, nasema napisha moto wake kwenye TV, akishike anguka huyo. Mume wake anaangalia kuna kitu gani kinaendelea humu. Kashoot ule bibi akachomoka, akaenda kusimama nje, anatuangalia kwenye kioo. Dada akaanza kuzunguka kama chongaji. Kaomba naye, kaomba naye, kaomba. Anakuja kustuka hivi. Mume wake anamuuliza, anamwambia kabisa, yaani mimi sijasema hata amina kwa ajili ya nani, sijasema tu amen, nimemaliza, ili kumuulizia ulikuwa umeanguka, ulikuwa unaongea vitu. Mke akaamka akaeka, mchungaji, nimeleta mke wangu mimi mpaka Ujerumani, ameombewa, mke wangu hajawahi kuanguka, hajawahi kuanguka. Ni mara ya mpaka Ujerumani nimemleta mke wangu. Naanza kusema Ujerumani tena? Ndani ya moyo wangu nikaanza kusema nikakumbuka nimekufanya wa mataifa. Kwa hiyo Mungu alizuia hiyo jambo mpaka siku hiyo ilije kutokea. Lakini niliyokuwa sijakaribisha ndani nilikaribisha vizuri. Sasa na mimi kiburi changu na mimi, mchungaji, basi tunakupa. Nikamwambia kuna kitu kama hicho. Nini, tulieni na sadaka zenu. Nikamwambia John washa pikipiki. Mchungaji, nikamwambia hakuna shida. Hakuna shida. Mchungaji, mume wake. Mchungaji, mchungaji, nakuomba, nakuomba. Nikamwambia uwe na amani, uwe na amani sana, hakuna jambo. Roho Bwana akaniambia chukua. Nikasema sichukui. Lazima ajue ya kwamba sijaajiri hiyo hela. Napanda kwenye bodaboda, nimesikia tu basi mchungaji, kesho nitaelekea sasa Kenya, Nairobi, kwa kusudi ya mimi kupanda ndege kuelekea Marekani. Naomba namba yako, tutakuwa tunaongea kwa WhatsApp. Jamaa akanipiga chenga bwana. Namupa namba, kumbe ameshaandaa muamala. Kumbe ninapotoa mimi na nimeona tu namba benki imehamishwa. Akaniambia kama utarudisha kwa benki ni wewe. Sijui. Bwana Yesu asifiwe sana. Shangilia vizuri kwa ajili ya Yesu Kristo. Kwa hiyo mahali palipo na dharau ni hivyo. Sasa baadaye nikaja kumuuliza, dada una miaka mingapi?
Akaniambia nina miaka 37. Nikastuka ndani ya moyo. Kamwangalia kwa, yaani ukimwangalia kama mtu ana miaka 48, mapepo yamemchosha. Mtu anakula vizuri, mtu anaishi vizuri, lakini kachoshwa. Mume akifanya miaka 4 Marekani ndo anakuja Tanzania. Akifanya miaka 3 ndo anakuja Tanzania. Yeye akifika tu Marekani wiki moja ni nyingi, lazima arudishwe. Alikuwa amechoka. Ile ndio inaitwa nitawarudishia miaka zilizoliwa na Mungu akurudishie miaka yako. Mungu akurudishie miaka yako. Nasema Mungu akurudishie miaka yako. Oh, nasema Mungu akurudishie miaka yako. Mungu akurudishie miaka yako. Sema tena amen. Shangilia vizuri kwa ajili ya Yesu Kristo. Kwa hiyo hili ndio nilitamani nikueleze ya kwamba mtu anayotafuta kitu kwa muda mrefu anachoka. Roho ikichoka, mwili pia unachoka. Huyu mtu anaanza kuzeeka mapema. Ni kazi ya Ibilisi ili kumkatisha huyu mtu tamaa, lakini ni kazi ya Mungu kurudisha miaka yake, kurudisha miaka yake, kurudisha miaka yake. Miaka uliyoipoteza katika kuumwa, Mungu atairudisha yote katika kicheko cha maisha yako. Haujasema amina vizuri katika jina la Yesu. Miaka uliyopoteza katika kuumwa, Mungu atafanyaje? Atairudisha kabisa katika kucheka kwako. Mtu mmoja anasema amen. Jina la Yesu barikiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Sara anamzaa Isaka na miaka 90. Miaka 90. 85. Yes. 85. Lakini anakuja kufa mpaka amemwona kijana wake amekua. Kwa sababu Biblia inasema Sara alipokufa ndipo Ibrahimu akamwambia Isaka kaoe sasa. Isaka anaoa na miaka 40. Kwa hiyo manake Sara ameona kijana kakua. Manake Mungu akampa nguvu ya kuona kijana wake anavyokuwa. Kaona misuli ya kijana wake, akaona sura yake. Mungu akupe nguvu katika jina la Yesu. Mungu akupe nguvu katika jina la Yesu. Mungu akupe nguvu katika jina la Yesu. Shangilia vizuri kwa ajili ya Yesu Kristo wa Nazareti. Piga makofi mazuri kwa ajili ya Yesu. Piga makofi mazuri kwa ajili ya Yesu Kristo. Sema sitakata tamaa. Sema sikati tamaa. Sema sikati tamaa. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Mtu mwenye moyo wa nini? Wa uchungu na huzuni. Ni moyo mbaya. Kwa hiyo Isaya B katika anasema paza sauti yako kwa kuimba. Naimba nyimbo gani? Hapo ndo jambo. Isaya A anasema imba wewe uliotasa, wewe ambaye uliozaa. Sasa anasema paza sauti yako uimbe nyimbo. Nyimbo gani utakayoimba? Nitaimba nyimbo gani? Nyimbo gani nitakayoimba? Nitaimba nyimbo ipi? Kwa hiyo utajiuliza nitaimba nyimbo gani? Mungu anapoandaa kitu chake huwa anatengeneza kila kitu kwa ajili ya mwanae. Zaburi 40 mstari wa 3 anasemaje? Zaburi 40 mstari wa 3. Oh, dakika zangu zimebaki chache. Hivi kuna mtu amebarikiwa asubuhi ya leo? Hivi kuna mtu atakata tena tamaa katika maisha yake? Sikiliza anavyosema. Akatia wimbo mpya kinywani mwangu. Unajua ule mwimbaji ameimba, umetia wimbo kinywani mwangu ili nikuimbie sifa. Mtu amenielewa? Sasa ndio anayosema. Hata ule mwimbaji hajasema nina nyimbo. Anasema Mungu ametia nyimbo. Manake Mungu ameweka maneno ya mimi kuimba katika kinywa changu. Anasema akatia wimbo mpya kinywani mwangu. Ndiyo sifa zake Mungu wetu. Wingi wataona kuogopa, nao watamtumania Bwana. Mtu mmoja asema amen. Sema tena amen. Kwa hiyo huu wimbo si kwamba utautengeneza wewe.
Mungu ndio anaweka maneno, mistari ya huyu nyimbo katika kinywa chako. Sasa utajiuliza, nitaimbaje? Mtu mmoja anasema amen. Namna gani nitakayoimba? Kwa sababu wimbo huu si wimbo unayokuja kwa fikra zako, si wimbo unayokuja kwa mawazo yako, ni wimbo unayokuja kwa sababu Mungu amechukua mistari ya hiyo nyimbo akaweka kwenye kinywa chako. Nitaimbaje? Mtu mmoja anasema amen. Bwana asifiwe sana. Na utaimba katika maisha yako. Tunaenda tena Isaya 44 mstari ule ule wa kwanza, katika sehemu ya tatu ambayo ni C. 54 mstari wa kwanza. Amen. Angalia A katika kukata, nilipokata anasema imba wewe uliotasa usiopaza sauti yako kwa kuimba. Nikasema tunaimba nyimbo gani? Nimesema ule wimbo tunayoimba Mungu ametuandalia. Zaburi anasema umeweka nyimbo kinywani mwangu. Huu wimbo ni wimbo gani? Mtu mmoja anasema amen. Anasema piga kelele wewe usiokuwa na utungu. Unajua kuwa na utungu katika hali ya kawaida ya mtu ambaye kilichotasa, kuwa na utungu ni hali ya kuzaa. Kwa hiyo ili mtu azae kunahitajika utungu. Mtu mmoja anasema amen. Ni mtu ambaye unajua, ni mtu ambaye anakuambia, mfano unaona kuna mtu anakuambia amepata utungu wake, unasikia bwana, eti nilinunua tofali ili nijenge aisee, tofali kama 35 zikavunjika hivi, wakati wewe haujawahi kuwaza hata kununua hata msumari. Unajua kitu kama hicho ni kama vile watu wa magari wakiwa wamekaa wanaongea mambo yao, utasikia sijui hiki kimeingia huko joint, sijui imefanyaje, sijui yani wanaongelea vitu vya magari gari. Anakuambia mimi naumia sana, unajua ule fundi kagusa vibaya sana kwenye injini yangu pale, sijui nini coil, sijui hajachoma. Anaongea vitu ambavyo yani ni uchungu alionao kwa kile kilichofanyika ambacho wewe haijawahi kutokea. Kwa hiyo ukiwasikia watu wanaongelea maisha yao, wewe mwenyewe unajiuliza mimi ni lini haya yatatokea? Yaani watu wameshawahi kupata maumivu katika vitu wanavyovifanya. Mtu mmoja anasema amen. Nilijaribu kuweka milioni kama 3-2 hivi kwenye biashara lakini ikapotea. Mtu anaangalia lakini nikajitahidi tena nikajaza tena, sasa hivi kama milioni 5 sasa biashara inaenda. Mtu anaangalia kumbe milioni 3 ilipotea. Jamani jamaa huyu. Unaona? Yaani ni mtu ameshaishi utungu katika maisha yake. Hivi kuna mtu amenyelewa? Mtu mmoja anasema amen. Shangilia vizuri kwa ajili ya Yesu. Lakini vitu vyote kama nilivyosema visikushangaze kabisa. Anasema maana watoto walioachwa ni wingi kuliko watoto wake yeye aliyoolewa, asema Bwana. Aha. Anasema nyimbo utakayoimba iko hivi. Anasema watoto wa mtu aliyoachwa, mtu aliyoachwa, mtu aliyezalilika, mtu aliyotupwa, uzao wake utakuwa mwingi kuliko wa mtu ambaye aliolewa. Maanake mtu ambaye aliye kazini lakini anakutukana kwa sababu yeye ameajiriwa na anapata mshahara. Yesu anataka kusemaje? Anataka kusema kwamba kipato cha yule aliyozalilika, kipato cha yule ambaye aliyolia sana kitakuwa kikubwa kuliko kwa yule aliyoajiriwa mbele yake. Hujanielewa mpaka hapo? Ndicho Mungu anataka kukuambia. Ndio maana anasema watoto wa yule aliyotupwa, watoto wa wale waliozalilika, watoto wa wale ana kitu gani yule, achana naye, maskini wa bure yule, sijui kuna kitu gani, kama hatujamsaidia atafanyaje? Achana na ule mtu, achana naye kabisa. Nani yule? Yeye anaweza akazaa tena, yeye anaweza akajenga. Wewe unaweza kujenga wewe. Unaona mtu anamtukana mtu hivi, una mamlaka wewe, unaweza kabisa ukajenga hivi, unaweza hata mama yako anaweza akapaka rangi kabisa hivi. Unaona watu wanatukana watoto kwa sababu wale watoto wamegusa hata kwenye ukuta wake, wamekuta mtoto amegusa tu kwenye ukuta, anatukana kizazi chote kizima, anatukana familia yote nzima. Ameona watu wa kawaida kabisa. Yesu anasema sasa yule tasa aliyozalilika aimbe. Kwa sababu gani? Watoto wake, kipato chake kitakuwa kikubwa zaidi kuliko cha yule ambaye alikuwa anajidai. Hivyo kuna mtu mmoja anasema amen. Sema tena amina katika jina la Yesu. Piga makofi mazuri kwa jina la Yesu.
Sikiliza nyimbo yako utakavyoimba ya kwamba ndoa nitakayoipata mimi, ndoa nitakayoolewa mimi ni bora kuliko ya wale. Unajua kuna watu wanasema sisi tumeshaolewa, asante Bwana, angalia sasa. Jamani, namuonea huruma. Unakutana mtu anambia nakuonea huruma dada, rafiki yangu, nakuonea huruma mpaka sasa hujaolewa, nakuonea huruma, nakuombea kwa Mwenyezi Mungu akusaidie. Nakuombea kwa Mwenyezi Mungu, anatikisa na pete yake. Nakuombea kwa Mwenyezi Mungu, Bwana akusaidie mwenzangu. Anafanya hivi anakuonyesha mpaka unatoka hapo unajisikia moyo umekufa. Moyo umekufa. Si kwamba aliongea kwa moyo mzuri, aliongea kwa kebei. Ndio maana moyo wako umekufa. Unajua ukikutana na mtu anayekutia moyo, akiongea moyo wako unafarijika. Anayekukebei akiongea moyo wako utaumia. Kwa sababu anavyoongea ni kwa kujionyesha. Kujionyesha kabisa katika hiyo. Mtu mmoja anasema amen. Mtu mmoja anasema amen. Jamani mwenzangu na mimi haujajiriwa, pole. Jamani, yani mimi nimekuwa busy siku hizi mwenzangu, kazi niliyopata asubuhi naingia, narudi saa 12, nimechoka, sijui nifanye hivi. Yani mwenzangu, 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 kazi tulikuwa tunatafuta hii ni mambo ila basi ni zidi tu kupambana, hata mimi mwenyewe nazidi kupambana tu. Mtu anatafuta kazi lakini unaona mtu anaongea anamwambia mimi mwenyewe kazi maana ninapofanya nataka kuiacha kabisa. Nataka niache hiyo kazi. Kuna kazi nyingine nimepata nataka niache kabisa. Jamani. Lakini acha wewe, mwezi umeenda, wa pili, wa tatu, miezi, miaka mitatu, miaka ache kazi. Mungu anasema maisha ya mtu aliyoachwa yatakuwa bora kuliko ya mtu aliyokuwa ameajiriwa. Maisha ya mtu aliyojinua, aliyojidai kabisa katika maisha yako, Bwana atafanya jambo la maana sana kwako katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo katika hii nataka kukuambia wewe ulioajiriwa, kama umeajiriwa mtukuze Bwana. Kama una kazi mtukuze Bwana. Kama una ndoa mtukuze Bwana. Usiwe chanzo cha maumivu kwa mtu mwingine asiyokuwa na kitu. Unajua kwa sababu gani? Kwa sababu ukiwa kikwazo kwake, Mungu atakuja kumuinua ule mtu kuliko wewe. Shangilia vizuri kwa ajili ya Yesu Kristo. Sasa anasema maana watoto wa alioachwa ni wengi kuliko watoto wa yeye aliolewa, asema Bwana. Asema Bwana wa majeshi. Watoto wa wale alioachwa, kipato cha ule aliologwa akafungwa ili kwamba asiendelee. Maisha ya yule ambaye hata akiongea watu walikuwa wamjui, ni kama maisha ya Daudi, mtu aliyoachwa na baba yake, mtu aliyosaulika na mama yake, yuko porini kule hajulikani, mpaka nabii anauliza hakuna mtoto mwingine, baba kamsahau mwanaye. Lakini maisha ya yule aliyosaulika, maisha ya yule aliyosaulika ndio maisha atakayokuwa bora kuliko wale ambao waliokuwa wamekubalika. Acha watu wakuache, acha watu wakudharau. Bwana yuko pamoja na wewe katika jina la Yesu Kristo. Sema tena amen. Sema tena amen. Siwezi nikamdharau mtu, haijalishi gari ninayo, haijalishi chochote nilicho nacho, na umheshimu kila mmoja, kwa sababu najua aliyonitoa pia katika kutembea na miguu akanipa gari, yule yule ana uwezo wa kukutoa na wewe akakupa hata gari kubwa kuliko ya kwako. Ndio maana hatuhitaji kujinua katika maisha. Hatuhitaji kuona kama tumefika kwa sisi ambao tunafanya tayari tayari. Hapana, usije ukamdharau mtu kwa sababu yupo Mungu anachukuaka vilivyo Vilivyoachwa na akaviheshimisha, vilivyoachwa na akaviheshimisha, vilivyoachwa. Acha watu walikuwa wanakusaidia wakuache, ni vizuri sana. Mungu atakuchukua hapo hapo ulipoachwa na atakuweka mahali ambapo utakapokuwa msaada, na utakuwa msaada mpaka kwa ajili yao, utakuwa msaada kwa ajili yao. Kulifika wakati Biblia inasema Sauli akaanza kutafuta watu wote waliokuwa kwa nyumba ya Daudi, wote waliokuwa Wayahudi ili wauawe. Daudi akaenda kumchukua baba yake, mama yake na ndugu zake, akaenda kuwaficha kabisa katika nchi ya kigeni. Kwa sababu gani? Upendo wa maisha yake, aliyoachwa, watoto walioachwa, uchumi wa wale walioachwa, maisha wale waliokataliwa yatakuwa bora kuliko ya wale waliokuwa wameachiliwa. Kuachiliwa sio mwisho mwanangu, sio mwisho kabisa wa maisha. Kugusa milioni 1 sio mwisho wa maisha. Kulikuwa miaka ambayo hata 50,000 hii nilikuwa siwezi kuigusa, 20,000 ilikuwa ni ngumu sana katika maisha yako. Mungu akanitoa huko akanifikisha katika viwango vikubwa ambavyo nilivyo leo. Nami namshukuru Mungu na nasema hata wewe mtu asikudharau, mtu asikone wa kawaida, mtu asikone wa kawaida. Nakumbuka siku moja nilikuwa naenda kufundisha na mke wangu, wanatupa 3,000, 3,000 tumelipa, ni mahali pa kulipa nauli mara mbili. Kwa hiyo tukilipa tunabaki na 1,400. Hiyo ndio tutafika nayo nyumbani. Siku moja nikamwambia kama Mungu anamruhusu huyu mchungaji akatupa 3,000, maana yake Mungu atawaruhusu watu wengi, watatupa 300,000, watatupa milioni 3, watatupa milioni 30. Ninaamini katika hiyo. Alikuwa muda ule hanielewi hiyo imani. Nilikuwa nasema kama kuna mtu anaweza kukupa wewe 1,000, Mungu anaweza kugusa watu wakakupa wewe milioni 1, milioni 10. Ndivyo ilivyo. Usiwe na wasiwasi kabisa. Sema tena amen. Sema tena amen. Sema tena amen. Sema amina. Shangilia vizuri kwa ajili ya Yesu Kristo. Ndio maana mtu akikupa 1,000 tu, shangilia. Ambia Mungu asante. Unajua kwa nini? Mungu amemgusa akupe wewe 1,000. Maana yake Mungu atawagusa wengi wakupe nyingi. Kuna watu mpaka wanatafuta mtu wa kuwapa hata 400 hawapo. Kuna watu wanatembea na miguu, anakutana watu anamwambia tu pole bwana, pole bwana. Lakini wewe umekutana tu na mtu, Bwana Yesu asifiwe, unaendeleaje za siku bwana? Sijui nini. Bwana, hebu chukua hata hii utakunywa soda. Mungu anakupa picha. Kama wapo wa kukupa 2,000, wapo wa kukupa milioni 20, wapo wa kukupa milioni 200, wapo wale watu watakupa hivi vitu. Kwa hiyo usiwe na wasiwasi katika maisha yako. Shangilia vizuri kwa ajili ya Yesu Kristo wa Nazareti. Shangilia vizuri kwa ajili ya Yesu Kristo. Mungu anachukua kama vumbini anaketisha juu. Samueli wa kwanza 2 mstari wa 5. Oh, na hapa ndipo tutaombea. Leo hatuombi na mapepo, sijipiga mapepo, hakuna kitu kama hicho. Leo unaomba, unaimba nyimbo mpya, sema amen. Angalia, natamani wasomaji wa Biblia wafungue Biblia kwa sababu natamani tusome na tukimaliza hapa tutaanza kutangaza kabisa. Mtu mmoja anasema amen. Tazama namna anavyosema Ana baada ya Ana kupata mtoto. Sikiliza nyimbo anayoimba, anasema hivi: walioshiba wamejikondisha ili kupata chakula, na hao waliokuwa na njaa wamepata raha. Waliokuwa wameshiba wamekonda, Mungu amewakondesha, wamepata njaa. Lakini wale waliokuwa na njaa waliokuwa na njaa wamepata raha. Ana ndo anaimba, nilikondeshwa sana na Penina na maneno yake mengi. Yeye aliyokuwa anajidai na watoto wengi, sasa yeye amepata hasara. Wale waliokuwa na njaa sasa tuna raha. Mungu akupe raha katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Sema sitakata tamaa. Sema vizuri, sitakata tamaa. Angalia, walioshiba wamejikonjesha ili kupata chakula. Waliokuwa wameshiba sasa wanaanza kujifanya sasa wanataka nao chakula. Oh, ulishiba jana ukajidai wewe ndio wewe, muda umefika na wewe unataka chakula. Ambia jirani yako, jirani usinidharau, wa leo sio wa kesho. Mwambie wa leo sio wa kesho. Anasema na hao waliokuwa Wamepata raha. Ana anasemaje? Mimi niliyokuwa na njaa, mimi nilikuwa na njaa huyo, leo nimepata raha. Hajasema nimeshibishwa, anasema nimepata raha. Raha ni nini? Kicheko. Nimepata kicheko, ninafurahia kabisa. Naam, huyo aliyokuwa tasa amezaa watoto 7. Hujanielewa? Yule aliyokuwa tasa amezaa watoto 7. Sikiliza Ana anavyosema, aliyokuwa tasa kazaa watoto 7. Kazaa watoto. Hujasema mimi na nzuri. Yule aliyokuwa na njaa leo ana raha kwa sababu alikuwa tasa, lakini Bwana amempa watoto 7. Mungu 7 ni utimilifu. Bwana akupe mafanikio ya raha yako katika utimilifu wote katika jina la Yesu Kristo. Shangilia vizuri kwa ajili ya Yesu Kristo wa Nazareth. Yule aliyokuwa tasa amepata sasa. Siku moja nimeenda kwa mchungaji moja, ilikuwa Chanika, nimetembea kule, dada moja alinitumia 2000, akasema njoo uonane na mchungaji wetu, nimekusikia unafundisha vizuri, tulikutana naye kule Vikindu, njoo uonane na mchungaji wetu. Nikatoka pale Ijumaa, nikaenda wakati ule mwenyewe tunakula mule mmoja tu, ukale kaugali kenyewe kamekaa tumboni, ukitembea una hema, umesimama kwenye gari njaa inauma. Lakini nikasema huko nikifika kwa mchungaji huko nitafika hapo mambo yatakuwa sawa. Nafika pale nakuta milango imefunga, eti wao wakiwa wanaomba wakifunga milango haifunguliwi. Jamani, mtumishi wa Bwana. Nikasimama nje, wanaimba mimi naimba, wanaimba mimi naimba. Kuna nyimbo moja lakini nilipenda sana, walikuwa wanaimba ya kwamba, walikuwa wanaimba nyimbo moja wanasema nitume mimi nitume nitume sijui nitume. Hiyo nyimbo nikaipenda, nikaenda, yani nyimbo ile nimeisahau lakini nilipenda sana. Nikaanza kuimba hiyo nyimbo, nilikuwa nje wamefunga milango. Kumbuka mtumishi umeitwa, hatuwezi tukafungua milango, umechelewa. Lakini nimetoka mbali mpaka kule Chanika, nani Pugu kule, nimetoka hapa mpaka Pugu kule. Nafika kule wananiambia umechelewa, kaa nje. Nikikaa nje, nikatulia, wakamaliza ibada. Saa ngapi? Nimefika pale saa 3 mpaka saa 8:30 ndio wakafungua milango. Nafika pale yule mchungaji ananiangalia, vipi bwana? Sawa sawa, karibu karibu. Mpeni juisi huyu. Nikaona juisi, akaniangalia, una huduma? Nikamwambia bado sijaanza hapo. Bwana, hapa tuna semina kubwa. Tuna mambo ambayo tunayotafuta hapa. Kwa hiyo kuna mama mmoja ametoka Canada pale, ni mwinjilisti, ni nani, mishonari. Kwa hiyo kuna kazi anayoifanya hapa. Sijajua nitakuweka kwenye kitu gani kwa muda huu. Hakuna kitu kwa sababu hatuna chochote kabisa. Basi mimi nikwambia sasa unaweza ukatuachia tu tuendelee hapa, nitakupigia simu. Nikasimama hivi. Nikasema CV yangu imejaa tena leo. Nikatoka. Nikasimama hapo nje. Naona kama matreni zinapita kule koko koko koko. Naangalia naona mzinga Kongowe. Nasikia njaa tumboni. Namwambia hivi, nikifika nitamwambia mke wangu vipi ya kwamba nimefukuzwa au nimefanyaje? Lakini nakumbuka nikasema CV yangu bado inazidi kujaza ili nije kuhadisia watu baadaye. Sijui kama kuna mtu amenielewa. Shangilia vizuri kwa ajili ya Yesu Kristo. Shangilia vizuri kwa ajili ya Yesu Kristo. Shangilia vizuri kwa ajili ya Yesu Kristo. Miguu iliyokuwa inakanyangwa kanyangwa kwenye magari leo ndio inakanyanga mafuta na breki, inaendesha yenyewe. Yesu Kristo yupo na anajibu. Haleluya. Hata wewe nakwambia yupo Mungu anayojibu. Watu wakikudharau usife moyo, yupo Yesu anayojibu. Yupo Yesu anayofanya. Hizo ni dharau nilizozipitia. Ana anasema ya kwamba aliyokuwa tasa amezaa watoto 7, na yeye aliyokuwa na wana wengi amegorofika. Aliyokuwa na watoto wengi amegorofika. Aliyokuwa na jidai, aliyokuwa na Wataisha, watafubaa, hawatakuwa na nguvu watakapokuona wewe. Unajua Mungu akikutendea, hata kama atakupa kazi ya 100,000, yeye anapata 1,000,000. Ya kwako 100,000 itakuwa na usamani sana. Unajua kwa nini? Kwa sababu yeye alichowaza kwamba wewe hauwezi ukaajiriwa. Sasa anaposikia tu umeajiriwa, ile hali kuajiriwa inamaliza maisha yake. Anaposikia tu yule mtu tayari ameolewa, maisha yake yanabadilika. Mungu wa neema awafanye maadui zako wakafubae mbele yako. Wafubae mbele yako katika jina la Yesu. Mstari wa 6 anasemaje? Bwana huua naye hufanya kuwa hai. Mungu ndo anayeua na Mungu ndo anafanya kuwa hai. Hali unayopitia Mungu ameruhusu tu uwe kama mfu, ila haujafa. Hivi kuna mtu amenielewa? Wewe ni kama mfu lakini haujafa. Ingawa wamekuwekea mitungi kabisa ya hewa katika ulimwengu wa roho, atakufa leo, sijui ataishije, sijui itakuwa kwaje. Hizo ni mitungi hizo, unapumua kwenye mashine. Unapumua kwenye mashine. Unajua kupumua kwenye mashine ndio ile kwamba sijui nitakula lini leo, sijui nitaishije leo, mimi sijui kesho yangu itakuwaje, sijajua. Huko kwenye mtungi, huko kwenye mashine huko. Lakini Bwana anasema yeye ndo anayeuisha, yeye ndo anaua na yeye ndo anauisha. Kwa hiyo katika yote uwe na uhakika Mungu ameruhusu uyapitie hayo, si kwa ajili ya kukudhalilisha, lakini kwa ajili ya kutukuza jina lake kupitia wewe. Sema amen. Sema amina. Shangilia uzuri kwa ajili ya Yesu. Anasema Mungu hushusha hata kuzimu, tena uleta juu. Yaani Mungu anashusha mpaka kuzimu. Yaani anakufanya maisha yako yanakuwa ya kawaida, kawaida kuliko kiasi. Yaani unaposhusha kuzimu, wanani wanayokuona? Mapepo, mashetani wanacheza na wewe. Dharau zinazidi. Si uko kuzimu. Hii nakwambia kwa nini? Ili kwamba usikate tamaa. Sema sitakata tamaa. Sema sitakata tamaa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana ufukarisha mtu naye umtajirisha, ushusha chini tena uinua juu. Umuinua mnyonge kutoka mavumbini. Umuinua mnyonge kutoka mavumbini, umpandisha juu muhitaji kutoka jani, ila awaketishe pamoja na wakuu. Wakikirisi kiti cha enzi cha utukufu, kwa maana nguzo za dunia zina Bwana, naye ameweka ulimwengu juu yake. Mungu akubariki sana. Mungu akubariki sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Asubuhi ya leo neno hili ni ujasiri katika maisha yako. Mtu asikuvunje moyo. Mtu asikukatishe tamaa. Watoto wa yule aliyozalilika watakuwa wengi. Biashara ya ule aliyozalilika vitatoa matunda mengi. Acha wakusema kwa sababu unauza miogo, acha wakusema kwa sababu unauza matunda, acha waseme kwa sababu unauza ndagaa sijui, acha wakusema kwa sababu unauza sijui sabuni, acha wakusema kwa sababu sijui unafanya kazi ya ndani. Ile isiwe chanzo cha wewe kuvunjika moyo. Anasema matunda ya yule aliyoacha, watoto wa yule aliyoachwa watakuwa wengi kuliko yule aliyokuwa na Bwana. Ninatangaza ya kwamba katika maisha yako kuanzia siku hii ya leo, Mungu wa neema akafanye ya kwamba chochote kilicho kidogo unachokifanya katika maisha yako kikakupe matunda katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Katika damu ya Yesu Kristo wa Nazareth. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Sema sitakufa. Sema sitajinyonga. Nani ambaye ameshawahi kusema ni bora nife kuliko niishi? Nyosha mkono wako juu niseme jambo juu yako. Oh, mko wengi, mko wengi. Mama, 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 asante Yesu. Angalia watu ambao huyu mtu amefikia kwenye kile kiwango, ni bora kufa kuliko kuishi. Mimi nakwambia wewe si kifo, wewe uko hai. Wewe uko hai.
Maisha yako yako mikononi mwa Bwana. Aliyokufanya uwe kile ulichokuwa ni ibada ya leo, si mchawi wala mganga. Bwana ndo ameruhusu katika hili, ameruhusu upite kwenye familia ya kichawi, ameruhusu uzaliwe kwenye familia watu wasiolewa, ameruhusu uzaliwe kwenye familia watu wasiosonga mbele. Lakini katika yale yote Bwana anakuimarisha ili aoneshe utukufu wako. Bwana anakuinua ili aoneshe ufalme wake, ya kwamba yeye ni Mungu mkuu, ni Bwana anayefanya, ni Bwana anayotenda, ni Bwana anayoketisha, ni Bwana anayeosha, Mungu anayosafisha, Mungu anayosafisha, Mungu anayojua kusafisha. Mungu huyu analeta heshima. Heshima ya Mungu ni tofauti na wanadamu. Mungu akuheshimishe katika kile unachokifanya, haijalishi ni kikubwa wala ni kidogo. Mungu akuheshimishe katika jina la Yesu. Mungu akuheshimishe katika jina la Yesu. Sema tena amen. Shangilia vizuri kwa ajili ya Yesu Kristo. Leo unaenda kuimba nyimbo mpya, unasema maisha yangu ni bora kuliko maisha ya wale. Mtu mmoja anasema amen. Maisha yangu ni bora kuliko maisha walioenda kwa waganga. Maisha yangu ni bora kuliko maisha. Kuna watu walienda kwa waganga ili kuolewa, ili walikweli wanandoa kwa sababu walienda kwa waganga. Kuna watu ambao wana hela kwa sababu walienda kwa waganga, lakini ya kwako ni bora kwa sababu Bwana atakupa kile ambacho haukikitafuta kwa wanadamu. Bwana atakupa kile ambacho haukitafuta kwa wanadamu, lakini kimetoka kwa yeye peke yake. Sema tena amen. Sema nitaimba nyimbo mpya leo. Unaimba nyimbo mpya leo, asubuhi ya leo unaimba hiyo nyimbo. Anasemaje? Watoto wa wale walioachwa watakuwa wengi kuliko wale waliozaa. Kwa hiyo unaomba, maisha yangu ni bora sana, haijalishi wale wanayonidharau, sijidharau tena, mimi si wa kawaida. Una nyimbo nyipya kuanzia leo katika mdomo wako. Mtu mmoja anasema amen. Unatoa dharau zote, ziondoe ile kujidharau kote kule. Ulisema mwenyewe ni bora kufa kuliko kuishi. Sasa utasema maisha ya yule aliyoachwa kama mimi ni bora sana kuliko wale walionifukuza nyumbani kwao, kwa sababu Bwana anaenda kunifanya nuru, Bwana anaenda kunifanya nguvu. Unajua watu wengi ambao waliofukuzwa ndio watu wanaofanikiwaka sana. Watu wanaofukuzwaka ndio wale wanaofanikiwaka sana. Watu ambao wanaoachwa ndio wanaofanikiwaka sana, kwa sababu Mungu anawachukua wale anawaheshimisha, ili watu wajue Mungu ndio anayotajirisha. Simama juu katika utukufu wa jina la Yesu na tuombe Bwana. Ile nyimbo sijui inaimbaje, kuna mtu anaijua vizuri, eh? Umeweka wimbo kinywani mwangu, ameni. Yes. Wewe uketie juu ya vyote, sifa hizi zifike kitini pako, wimbo ukawe o manukato. Wewe go, wewe uketie juu ya vyote, sifa hizi zifike kitini pako, wimbo ukawe Maombi yetu yakawe manukato Yesu. Oh, manukato, manukato Yesu. Sema kwa jina la Yesu, sema kwa damu ya Yesu. Mimi ni tasa niliyoimba, mimi ni tasa ninayoimba katika jina la Yesu. Mahali ambapo nilipokuwa naumia, mahali ambapo nilipokuwa nimeachwa, mahali ambapo nilikuwa siwezi kuendelea, kuanzia asubuhi ya leo katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu, katika damu ya Yesu, katika damu ya Yesu. Hebu anza kutangaza, anza kutangaza, hebu anza kutangaza, tangaza katika jina la Yesu. Ramasakato ya Baba ekanderebeseketa, maisha yangu ni bora kuliko ya wale ambao waliokuwa wanajizani wao ndio wao. Maisha yangu ni bora kuliko wale ambao waliokuwa wamekusanyika wakasema ya kwamba shetani ndio Mungu wao. Maisha yangu ni bora katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu. Ninaimba sifa jipya, ninaimba nyimbo mpya katika damu ya Mwana Kondoo. Asubuhi ya leo naimba nyimbo mpya, naimba nyimbo mpya, nyimbo ya shukrani. Maisha yangu ni bora, sitakufa maskini, sitakufa kama nilivyo katika jina la Yesu. Sitaaibika, sitajua katika damu ya Yesu, sitajisarau. Walionizarau ni wao, Yesu wangu hajanizarau. Wamenizarau wao, Yesu wangu hajanizarau. Yesu wangu hajanizarau. Wamenikataa wao, Yesu wangu hajanikataa. Wamenitukana wao, Yesu wangu hajanitukana. Omba katika jina la Yesu, omba katika damu ya Mwana Kondoo. Ekanderobosaka, wamenilani wao, Yesu wangu hajanilani. Wao ndio wamelani, lakini Yesu hajanilani. Rimasakata ya Baba, ni kazi bure waliofanya kwenda makaburini na kulani maisha yangu, ni kazi bure waliofanya kwenda kwa wajanga waganga kulani maisha yangu, ni kazi bure walioifanya. Rimasakato ya Baba, ikanderebesekete ramasakato ya Baba, walizania wamenimaliza, kumbe hawajui ndipo maisha yangu yameanza. Walizania wamekuangusha, lakini hawakujua ya kwamba ndipo Bwana amejiinua katika maisha yako. Rimasandorobeseke ramasakato ya Baba, rimakato ya Baba, reketoto ya bareka remandalabasaka. Wamekosea sana, walizania ya kwamba kwa maneno yao nitafunzurika, kwa maneno yao nitakufa, kwa maneno yao nitaangamia, lakini sitaangamia, lakini sitaangamia. Rimandorobesaka. Maisha yako ni maisha gani? Anza kuimba sasa, tangaza habari yako, tangaza maisha yako, tangaza habari ya maisha yako. Ramasokoto ya Baba, ekamdorobosoketa rimasandoroboseka ramasakato ya Baba, ekamdorobosakapa ikamdorobosakapa. Biblia inasema ekamdorobosaka, watoto wale walioachwa ni wengi kuliko watoto wale walioachwa ni wengi kuliko ya wale walio na mabwana, ya wale ambao Jehova rikamdorobosaka, ya wale ambao Bwana waliojiinua Jehova, katika jina la Yesu. Rikamdorobosaka ekamdarabasakapa, anga ya mzinga Bwana iliyokuwa Bwana wa rehema imeacha Jehova, watu wakaikimbia wakasema ni anga ambayo Jehova kihuduma Yesu kainua watu, kihuduma ni anga maskini, wakakimbia Bwana. Lakini natangaza ni katika anga hii, ni katika anga hii, ni katika anga hii, ni katika anga hii, ramasakatoyama, ni katika ardhi hii, ardhi ya mzinga, katika anga ya mzinga ambapo Bwana wa rehema, maisha yangu Bwana yanafanikiwa, maisha ya huduma yanafanikiwa, maisha ya huduma yanafanikiwa. Ramasakatoyaba ekamnorobosaka emandarabasaka, watoto walioachwa, watoto walioachwa, ekamnorobosaka ekamdarabababa ekamnorobosaka, watakuwa wengi. Ekamdarabasaka ekamnorobosha ramasakatoyaba, omba kwa jina la Yesu. Rikamnorobosaka, haijalishi nimekataliwa, haijalishi nimetupwa, haijalishi nimekataa, ekamnorobosaka, haijalishi nimetupwa, haijalishi nimefukuzwa, lakini maisha yangu hayataharibika, maisha yangu hayataharibika. Mimi sitakufa, mimi sitapotea, mimi sitapotea. Rikamnoroboseke ekamnorobosaka. Rangarabasaka. Kuna watu wanawazia ya kwamba ndoa ulionayo sio ndoa sahihi kabisa. Watu wengine wanawazia shule uliyosoma ilikuwa hata bora usisome, lakini usivunjike moyo, lakini usikate tamaa. Anza kutangaza vyeti vilivyoachwa ndivyo vyeti ambavyo vinavyoachiliwa sasa. Vyeti vilivyoachwa, vyeti vilivyotupwa ndio vyeti vilivyoachiliwa. Hivi kuna mtu anaomba, hivi kuna Anaomba, omba, tangaza na nyimbo mpya, vyeti vilivyoachwa, sura ambayo iliyokataliwa, sura iliyokataliwa ndio sura itakayolewa, ndio sura itakayofunga ndoa. Eka mrudisaka, eka mdarabasaka, eka mdurudusekecha, eka mdarabasaka. Biashara iliyokataliwa, biashara iliyokataliwa, biashara iliyozuiliwa, ndio biashara itakayoinua, ndio biashara itakayofanikiwa. Eka mdurudusaka, kipato chake kitakuwa juu. Omba kwa jina la Yesu. Eka mdurudusaka, kataa kwa jina la Yesu. Eka mdarabasaka, eka mdurudusaka. Kukosa chakula si chanzo cha kwamba eka mdarabasaka sitafanikiwa. Kukosa mavazi si chanzo cha kwamba sijapendwa na Bwana, katika jina la Yesu. Hebu kuna mtu anatangaza, endelea kuomba Bwana. Rika mdurudusaka, hayo unayopitia sio chanzo cha kwamba maisha yako yameharibika. Hapana kabisa. Ni Mungu anayechukua wale wenye hali duni, ni Mungu anayechukua waliopo mavumbini. Ramasaka rabakaba, si kwa sababu ya ugonjwa manake Yesu atakuponya. Hapana, katika jina la Yesu. Ramasokotoyaba, omba kwa jina la Yesu. Imba nyimbo mpya sasa, imba nyimbo mpya sasa katika hiyo shida, imba nyimbo mpya sasa. Eka mdurudusaka, kinywa cha Yesu si kwamba hakuoni, kinywa chake Yesu si kwamba hakuoni. Yesu anakutazama, Yesu anakutazama, Yesu anakutazama, anasema yeye anashusha mpaka kuzimu na anainua juu, anashusha mpaka kuzimu na anainua juu. Natangaza kwa jina la Yesu, ramasakatulaba, nimeshusha mpaka kuzimu na Bwana, nimeshusha mpaka kuzimu na Bwana, nainua mpaka juu na Bwana, amenishusha mpaka kuzimu, amenishusha chini Bwana, ananiinua juu Bwana. Ramasakatula Baba, sitaaibika kwa jina la Yesu. Eka mdarabasaka, waliwazia kwa sababu ya matatizo unayopitia utamwacha Yesu, lakini unatangaza unasema, sitamwacha Yesu. Yesu ni baraka yangu, Yesu ni kiongozi wangu, Yesu ni mafanikio yangu. E mashujaa wa Bwana, ramasakatoya Baba, eka mdarabasaka, sioni cha kunitenganisha na upendo wa Bwana, sioni cha kunitenganisha na upendo wa Bwana. Sitakufa kama nilivyo, sitaingia kaburini kama nilivyo, mpaka nitaona ushuhuda wa Bwana katika maisha yangu. Ramasakatoyaba, eka mdarabasaka, kilichoachwa kinapata uzima, kilichoachwa kinapata faida, kilichoachwa eka mdarabasaka. Ramarabasaka, yawezekana kabisa kuna mwanaume kabisa alikukataa kabisa, yawezekana kabisa kuna mwanamke alikukataa, yawezekana kabisa bosi wako alikukataa, yawezekana kabisa bosi wako alikuweka mbali, yawezekana kabisa ulipoteza kitu katika maisha yako, lakini jioni ya leo, mchana mwa leo, yupo Bwana anayerudisha, yuko Bwana anayerudisha. Ramasakatoyaba, yuko Bwana anarudisha, yuko Bwana anarudisha. Ekamnerudishaka, wewe sema sikate tamaa, wewe sema sikate tamaa, sitakata tamaa, sitakata tamaa, sitakata tamaa. Ekamnerudishaka, kicheko si cha milele. Ekamnerudishaka, dharau ninayopitia si dharau ya maisha, si dharau ya maisha, ni ya kitambo tu, ni ya kitambo tu. Hivi kuna shujaa wa Bwana anaongea, Biblia inasema imba nyimbo, imba nyimbo kabisa, sema kabisa kwamba watoto wako ni wengi. Ramasokoto ya baba, sema uchumi wako ni mkubwa. Ramasakato ya baba, ikanderebeseketo, ramasakato ya mama, ramasakato, haleluya, ramasenderebesaka, katika damu ya mwana-kondoo, katika damu ya mwana-kondoo. Ramasakato ya baba, ikanderebeseka, ramasokoto ya baba, ekanderebesaka, ekandarabasaka, ramanderebeseya, ramasokoto ya baba, katika damu ya mwana-kondoo, katika damu ya mwana-kondoo, katika damu ya mwana-kondoo. Asubuhi ya leo, asubuhi ya leo, mchana mwa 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 leo. Kanderebesaka, waliozania kwamba wamenimaliza na wapa taarifa, sijamalizika. Waliozania kwamba wamenimaliza na waambia tena, sijamalizika, sijamalizika. Waliowazia kabisa ya kwamba nimefika mwisho, sijafika mwisho. Rekanderebesaka, imeandikwa, mali itakapofika mwisho ndipo Kristo anasimama. Nami ninatangaza katika damu ya mwana-kondoo, nami ninatangaza katika damu ya mwana-kondoo. Ramasokotoyaba, ekandarabaseka, ramakurubuseka, ramakandarabaso, ramakanderebeseka, ribasandarabakapa, ekanderebesakapa, ekanderebesaka. Ninachokipitia ni cha kitambo tu. Sema kwa jina la Yesu, sema kwa damu ya Yesu, kila matunda ya kichawi yalikuwa yameandaliwa katika siku zangu za maisha hapa duniani. Wachawi walipanda kuharibika katika Siku zangu, katika maisha yangu, katika siku zangu duniani, walipanda uharibifu, walipanda uharibifu, walipanda kuharibika, lakini natangaza katika jina la Yesu, sema kazi yao ni bure, sema kazi yao ni bure. Wanayokesha usiku na kulani maisha yako, haujasema vizuri, sema kazi yao ni bure, sema kazi yao ni bure. Kwa wote ambao wanayokesha usiku, wanayokesha usiku na kulani maisha yangu, sema kazi yao ni bure, sema kazi yao ni bure. Kwa wote ambao wanaoenda kwa waganga, wanaoenda kwa washirikina, wanahitaji maisha yangu yaharibike, sema kazi yao ni bure, sema kazi yao ni bure, sema kazi yao ni bure. Kwa wote ambao wanayolani maisha yangu usiku na mchana, kwa wote ambao wanahitaji nilie, kazi yao ni bure. Sema kazi yao ni bure, sema kazi yao ni bure, sema kazi yao ni bure, sema kazi yao ni bure. Kazi ya uchawi ni bure katika maisha yangu, kazi ya mizimu ni bure katika maisha yangu, kazi ya kichawi ni bure. Hebu piga makofi yako. Grace, chukua mic yako, anza kuomba, sema kazi yao ni bure, sema kazi yao ni bure. Wako ya Masaya.
Wote wanaolaani maisha yangu, kazi yao ni bure katika jina la Yesu. Wote wanayolaani maisha yangu, kazi yao ni bure katika damu ya Mwana-Kondoo. Wameshashindwa wao, wameshashindwa wao, wameshashindwa wao. Wote wanayopanga kwenye vikao vyao, wote wanaosema vibaya juu ya maisha yangu, kazi yao ni bure katika damu ya Mwana-Kondoo. Kazi yao ni bure katika damu ya Mwana-Kondoo. Haijalishi utasema mangapi, haijalishi utasema vingapi, haijalishi watalaani na nini, kazi yao ni bure katika jina la Yesu. Kazi yao zote zimeshaharibika. Uharibifu wote ambao umepanga juu ya maisha yangu hauna nguvu katika damu ya Mwana-Kondoo, kwa sababu Bwana amenipa furaha kitimilifu, amenipa amani kitimilifu, ananipa mafanikio kitimilifu, ananiinua kitimilifu kabisa katika damu ya Yesu, katika jina la Yesu. Kazi zao zote ni bure, kazi zao zote ni bure. Wote wanaofuatafuata maisha yangu, wote wanaofuatafuata huduma yangu, wote wanaofuatafuata masomo yangu, kazi yao ni bure katika damu ya Mwana-Kondoo, kazi yao ni bure katika jina la Yesu. Wote wanaofuata biashara zetu, Bwana wa rehema, kazi yao ni bure Bwana, kazi yao ni bure Bwana. Wamekosea sana, wamekosea sana, hawajui ya kwamba kilio cha mnyonge Bwana nakisikia, hawajui ya kwamba kilio cha aliye tasa Bwana nakijaza, hawajui ya kwamba kilio cha aliye tasa Bwana nakiinua katika damu ya Yesu. Kazi yao ni bure wao.
Kwa jina la Yesu. Nyosha mikono yako juu, tamka maneno haya, sema kazi yao ni bure, sema kazi yao ni bure.
Kazi yao ni bure.
Wanayoota mabaya, wanayoniwazia mabaya, ili mimi niharibike, kazi yao ni bure, kazi yao ni bure, kazi ya giza ni bure, kazi ya uchawi ni bure katika maisha yangu, kazi ya uganga ni bure katika maisha yangu, kazi ya mizimu ni bure katika maisha yangu.
Wanayoota mabaya, wanayoniwazia mabaya, ili mimi niharibike. Kazi yao ni bure, kazi yao ni bure, kazi ya giza ni bure, kazi ya uchawi ni bure katika maisha yangu, kazi ya uganga ni bure katika maisha yangu, kazi ya mizimu ni bure katika maisha yangu.
Kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, ninatangaza utasa, ninatangaza utasa kwa watu wote ambao, ninatangaza utasa katika mwezi, katika siku, juu ya watu wote wanayonitangazia mabaya, wanayonitangazia mabaya, wanayotangazia mabaya.
Kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, ninatangaza utasa, ninatangaza utasa kwa watu wote ambao, ninatangaza utasa katika mwezi, katika siku, juu ya watu wote wanaonitangazia mabaya, wanaokutangazia mabaya, wanaotangazia mabaya.
Kuna watu wanayosubiria, wanayosubiria mimi nilie, matunda ya kilio changu, matunda ya maumivu yangu.
Kuna watu wanaosubiria, wanaosubiria mimi nilie matunda ya kilio changu, matunda ya maumivu yangu.
Kuna watu wananisubiria ili mimi niharibike.
Kuna watu wananisubiria ili mimi niharibike.
Ninatangaza utasa juu ya siku zao, utasa juu ya siku zao, waanze kuharibika wao, waanze kufilisika wao, waanze kuaibika wao, waanze kuaibika wao, waanze kuharibika wao, wafilisike wao, wazike wao, watasa ni wao.
Ninatangaza utasa juu ya siku zao, waanze kuharibika wao, waanze kufilisika wao, waanze kuaibika wao, waanze kuaibika wao, waanze kuaibika wao, wafilisike wao, wazike wao, utasa ni wao.
Mimi sio tasa, mimi sio tasa, mimi sio tasa, mimi sio tasa.
Mimi sio tasa, mimi sio tasa, mimi sio tasa, mimi sio tasa, ni yenye furaha kwa sababu imeandikwa, mwili wangu ni hekalu la Roho Mtakatifu.
Mimi ni nyumba yenye furaha, kwa sababu imeandikwa, mwili wangu ni hekalu la Roho Mtakatifu. Ninatangaza mimi ni nyumba yenye furaha, yenye furaha.
Ninatangaza mimi ni nyumba yenye furaha, yenye furaha.
Sema nakataa, sema nakataa, sema nakataa, sema nakataa utasa juu ya maisha yangu.
Ninakataa, nakataa, nakataa, nakataa utasa juu ya maisha yangu.
Sema nakataa, sema nakataa utasa juu ya maisha yangu.
Ninakataa, ninakataa utasa juu ya maisha yangu.
Sema nakataa, sema nakataa, sema nakataa utasa juu ya maisha yangu.
Ninakataa, ninakataa, ninakataa utasa juu ya maisha yangu.
Mchana mwa leo, juu ya maisha yangu, juu ya maisha yangu, juu ya maisha yangu,
Mchana juu ya maisha yangu, juu ya maisha yangu, juu ya
Ajili ya Yesu. Piga makofi mazuri kwa ajili ya Yesu Kristo. Shangilia vizuri kwa ajili ya Yesu Kristo. Shangilia vizuri kwa ajili ya Yesu Kristo. Keti kwenye kiti chako. Shangilia vizuri kwa ajili ya Yesu. Haya. Kwa leo tumemalizia hapa kwa ibada yetu ya kwanza. Natamani kuona watu wenye nyuso inayong'aa sasa hivi. Watu wenye baraka na furaha zao. Kwa sababu Mungu anaenda kufanya jambo jipya kuanzia.
Kwa hiyo tunaomba mama upite mbele kwa ajili ya ushuhuda. Umeona nini Bwana amekutendea? Karibu sana ili wazidi kusikia kutoka kwako. Hata ukija na familia yako sio mbaya, kaeleza machache sana Mama Agnes. Tumpigie makofi jamani. Huyu ni mwanafamilia kabisa. Mama
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Nawapenda jamani, naabudu katika kwanza nilianza kuabudu Anglikana, katoka kaenda, lakini nilipokuwa naabudu TAG kwa nakuja mwanzo kabisa kwa kule, baadaye tukahamia hapa, nikawa nakuja, lakini nisipokuja moyo unauma.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Shangilieni jamani. Hauna wivu.
Kwa hiyo nilikuwa nakuja kwa wasiwasi, yani nisipokuja moyo unauma. Nikienda kule yani nakuwa kama natangatanga. Lakini jinsi mtumishi alivyokuwa anahubiri, watoto ni wale ambao wako nyumbani kwangu ndio naweza nikawaombea. Yani lile swala lilikuwa linaniumiza sana. Nikija hapa nasema Mungu nisaidie, unipe ni mahali salama ambapo namwabudu Mungu na kushiba. Lakini jinsi kuanzia yale maombi ya Alice nilimuona Mungu sana. Yani moyo ulikata kwenda kule, nikawa yani moyo unani ili niabudu mahali hapa. Nimehamia hapa jamani. Mtumishi unilee kama unavyowalea watoto wako. Unishauri pale ninapokosea. Bwana Yesu asifiwe.
Njoo njoo basi jamani. Mungu wa neema, Mungu ninayemtumikia Kristo Yesu aliugusa moyo wako kwa hiari, umeamua. Acha mbingu ikutetee kuanzia sasa. Mungu na jeshi la mbingu lilio pamoja nami liwe pia jeshi lako katika damu ya Yesu. Kama uchawi wa mzinga haujanishinda mimi, hautakushinda wewe. Uchawi wa familia haujanishinda, hautakushinda wewe. Nasema kabisa, sijalala njaa, hautalala njaa. Sijaibika, wewe hautaibika. Mungu alionipa nguvu ya kunena juu ya watoto wa imani alionipa, kuanzia sasa baraka za Mungu ziambatane na wewe. Biashara, makazi, kila kitu kikawe sawa, kikawe salama. Atakayoinuka kugombanisha akamwone Mungu wa madhabahu haya ya Jerusalem Apostolic City, Kristo ninayemhubiria katika haki na kweli, akutetee wewe pamoja na uzao wako katika jina la Yesu, amen. Barikiwa mama. Mungu akubariki sana. Karibuni jamani. Oh, aya. Furaha jamani. Shangilia kwa ajili ya Yesu. Nimemaliza.